Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya 9 ya msimu wa 3 wa simulizi iitwayo Nihukumiwe Tena. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 8 ni pale ambapo Waziri Mkuu Edward Ngoyai alikuwa amemtembelea Rais mstaafu Bwana Msemo Magobi, na Rais mstaafu alimuonya sana kwamba linapokuja swala la George Peter Mazinge basi afumbe kabisa mdomo wake, macho azibe, na katika masikio yake pia atie vidole ikiwezekana asiweze kusikia chochote kile kinachomhusu George Peter Mazinge. Lakini waziri akamwambia kwamba mimi roho ya kukata tamaa sina, na nitakachofanya kwenye nchi hii kitaandikwa kwenye vitabu vingi vya historia. Nitabaki kuwa mkuu wa nchi mwenye maamuzi magumu zaidi kuwahi kutokea. Nitakachofanya wewe mwananchi Peter Mazinge pamoja na watu wake wa Paris hata nisahau. Nataka mtu mmoja tu akuweza kunipinga, nimuoneshe kwa nini nipo Ikulu pasi na kura yote ya mwananchi. Hilo haliwezi kutokea mdogo wangu. Hata kama ungelikuwa rais wa nchi, hilo haliwezi kabisa kutokea. Unaongea hivyo kwa sababu hujai kabisa kuingia pale, na pia hujai kukutana na mwananchi George Peter Mazinge. Nataka nikapumzike, nikutakia majukumu mema ya kuliongoza taifa letu. Dr. Dionisi Magobi alisimama na kuondoka eneo hilo la bustani ya nyumba hiyo. Waziri mkuu aliondoka bila kuaga. Alikasirishwa sana na maneno ya mstaafu huyo. Alirudi Ikulu na jambo la kwanza kabisa alimwambia katibu wake siku inayofuata anataka kwenda Paris akaonana na wananchi ambao wanaishi ndani ya eneo hilo. Alitaka wananchi hao wamtambue yeye ndiye kiongozi wao na sio mtu mwingine. Ilikuwaje msikilizaji? Basi endelea na mimi katika sehemu ya 9 na kujuza. Mtunzi wa simulizi hii ni George Daktani SR na simuliwa nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Tuendelee kujua nini kilijiri katika simulizi hii ya Nihukumiwe Tena msimu wa 3 sehemu ya 9. Ni hatari sana kwenda huko. Hakuna rais wala kiongozi mkubwa yote ambaye aliwahi kufika huko toka Bi Olipa Madere alipokuwa amenusurika kifo. Watu nao watuma huko wanasema bado watu wa Paris wana umoja ambao haupo sehemu yote ndani ya Afrika Mashariki yote hii. Mtu anaweza kuweka shingo yake juu ya shingo ya mwingine ili tu kuweza kumuokoa. Usifanye mambo kwa pupa. Kama unataka kuwa rais hapa mwakani, basi Paris sio sehemu ya kuigusa kabisa. Wao hawana tatizo na mtu yeyote ule wa nje, ila hawajawahi kukaa kimya pale mtu anapokuwa ametaka kugusa uhuru wao. Kama una tatizo binafsi na mwananchi Peter Mazinge, basi mtafute tunaozungumza naye. Ukienda kuwagusa wale watu pale, utamsha visivyoamshika. Utaweza kukabiliana nao? Katibu wake alimwambia waziri mkuu kwa sauti ya upole sana ilikuwa imejaa hekima nyingi sana. Nisichokitaka kwa huyu mwandishi ni namna jinsi ambavyo anajiona kwamba anaweza kuishi juu ya sheria. Hilo silihitaji kabisa na sitaki kabisa kuona likiwa linatokea. Na jambo jingine, nataka kuona watu wa Paris wakiwa wanamtambua rais wa nchi kuwa ni rais wao pia. Ulikuwa waziri mkuu wa nchi, nadhani ulikuwa unaielewa nchi kuliko mtu yoyote yule. Kwa nini unataka kuja kuharibu mambo mwishoni kabisa hapa? Tatizo kubwa ni George. Hii nchi ni ndogo, haitakiwi kuwa na eneo kama lile. Limeshakuwa sasa ni zaidi ya miaka 50 sasa. Toka ukiwa kijana mdogo mpaka leo hilo eneo lipo. Na hivyo ndivyo jinsi ilivyo nchi yetu, ilishakubali kabisa kuwa na watu wao. Nimekuja mimi na nitabadilisha kila kitu. Nchi inatakiwa kuwa kitu kimoja na nchi itashuhudia kabisa kuhukumiwa kwa mtu huyo yani. Andaa kila kitu, nataka mimi kwenda pale. Waziri Mkuu Bwana Edward Ngoyai hakuonesha ishara ya kushaurika hata kidogo. Alitaka msafara uandaliwe na yeye aende huko Paris. Usiku wa deni huaga uchelewe kukucha. Asubuhi ilifika haraka sana. Na tayari alikuwa yuko ndani ya gari lake. Msafara wa gari 8 ulikuwa njiani kwenda Paris. Bwana Edward Ngoyai alikuwa anataka kwenda kuambia wenyeji wao kwamba yeye ndiyo kiongozi wao na sio mtu mwingine yote yule. Upande mwingine wa simulizi. Baada ya kifo cha baba yako, wala sikutaka kuwa na mwanaume mwingine ambaye ataingia kwenye maisha yangu moja kwa moja. Nilibaki kulinda moyo wangu. Sijawahi kufanya uzembe wa kumpenda mtu mpaka nikajisahau. Ninapoona napotea basi mara nyingi sana huwa najikumbusha kuwa hata mtu ambaye nilimwamini zaidi kwenye maisha yangu alishia kunisaliti. Natamani kumuona wewe mwanamke ambaye ameokoa maisha yako wewe. Nadhani kwamba atakuwa ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Mimi nimekulea, imetosha sasa. Nataka mtu mwingine anisaidie kukulea wewe.
Mama wa ASP Kajoka aliongea kwa akiwa anacheka kicheko. ASP Kajoka ambaye bado alikuwa hajaanza kuongea alitabasamu na yeye. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa anafumbua macho yake na kuonana na watu kutoka usiku ule ambapo alikuwa amepigwa risasi iliyokuwa imemkosa Humphrey. Mama alikuwa ni mtu wa kwanza kuruhusiwa kuingia ndani ya chumba hicho, na muda huo alikuwa anaongea naye akiwa ameshika mkono. Bibi huyo ambaye alikuwa ni mwanasheria mkubwa sana na maarufu sana nchini Tanzania alibahatika kupata mtoto mmoja pekee, na ndiye huyo ambaye alikuwa amelala juu ya kitanda hicho hapo. Kwake ilikuwa ni faraja kubwa sana kumuona mwanae akiwepo kwenye hali kama hiyo baada ya kupita kwenye njia ngumu ya kunusurika kifo. Ni rasmi sasa ASP Kajoka alikuwa amefumbua macho na amerudi kwenye hali yake. Wakati huo ndani ya Black House, Genesis na Carlos walikuwa wamefika wakiwa na mwili wa Zuleia. Walishuka kwenye gari yao na haraka waliokuwa wako nje kuwapokea waliwapokea. Waliingiza mwili huo ndani na haraka kila mmoja alibadili nguo na kisha walishuka chini kwa makundi madogo madogo. Black House yote ilikuwa iko kimya na wote walionekana kusikitishwa sana na msiba huo. Mmoja kati ya watu wenye nguvu na uwezo mkubwa wa kupigana alikuwa amepoteza maisha. Kumpoteza Zuleia mwanzoni kabisa mwa mapambano yao ilitoa ishara mwisho wa safari wanaweza kufika wachache au wasifike kabisa. Ndugu yetu alikuja duniani akaishi kama mwanadamu safi na mwenye kuamini wema ndio rangi pekee ya mwanadamu na ubaya ni kuchafuka tu kwa vazi lake. Zuleia ameondoka baada ya maumivu makali sana aliyokuwa ameyapata alipokuwa amepigwa risasi iliyopelekea kufumuka kwa eneo lote la tumbo lake. Kwa sisi ambao tulioshuhudia kifo chake tunaweza kusema kwamba ndugu yetu amekufa kifo cha maumivu makali sana ambayo hata sisi ambao tulikuwa tunamuona tulikuwa tunaumia mno yeye kuwa kwenye maumivu kama yale. Zuleia ametangulia kutuandalia makazi ndugu zetu. Safari yetu ni moja na yeye ametangulia kutuwekea nafasi na eneo la kuweza kufikia. Ameondoka kitabasamu Zuleia. Hii inatoa tafsiri kuwa hata huko aliko anatabasamu kutuona ndugu zake tupo hapa pamoja kumwombea na Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Basi nasi kwa kuwa njia yetu ni moja na huko alikokwenda Zuleia ndiko tunakoenda, tumshukuru Mungu kwa muda wote aliotubariki kuishi kwa upendo na furaha na kipenzi chetu. Japo kuondoka kwake kumetuumiza sana, ila kuna furaha kubwa aliyotupatia huko nyuma. Tukishukuru Mungu. Genesis aliongea maneno na kila mmoja alimshukuru Mungu kwa aina ya dini yake na imani yake. Leodris walivua vinyago walivyokuwa wamevaa usoni. Mark, Dak na Gonza leo sura zao zilionekanika. Walikuwa ni kama wageni kabisa kwenye eneo hilo, ila wapo hapo kwa siku nyingi sana. Mwili wa Zuleia ulienda kuhifadhiwa kwenye chumba maalum mpaka pale kiongozi mkuu atakaporudi na kuthibitisha kwa macho yake kwa binti yake amefariki. Kazi sasa ilikuwa inaanza ndani ya Black House. Hakuhitaji muda zaidi wa kuweza kuomboleza watu ambao walikuwa wanapambana nao, tayari walikuwa wameshaonesha kwa vitendo kwamba walikuwa tayari kiasi gani. Tulikwenda maboma mawili kule kuonana na mmoja kati ya watu hawa wanaoitwa Raso. Ametutajia hawa ni akina nani na wanatoka wapi. Pia ametuambia ni wapi ambako walikompeleka Koneti. Hivyo kwa sasa hivi ni kutafuta eneo hilo lilipo na kupanga safari ya kwenda nchini Tanzania. Ni muhimu kuweza kufanya haraka ili kuweza kuona kama tunaweza kupata uthibitisho mapema kama Koneti yupo wapi. Genesis aliwaambia wenzake ambao walishangazwa na taarifa hiyo. Tayari Dida alishatoa msaada kwa kiasi chake, lakini hakufanikiwa kupata chochote kile. CXII X-Base. Hii hapa ni kambi asili ya jeshi la nchi ya Tanzania. Wanajeshi wanaofika hapa ni makomando wa kikosi cha Tanzania Special Regiment Authority Operation TSC RAO. Kwa nini watu hawa wamkamate Koneti? Daki aliuliza baada ya kupewa taarifa hiyo na Genesis. Wala hakuhitaji kuingiza kodi kwenye kompyuta yake ili kuifahamu. Maki na Gonza walipata taarifa hiyo haraka sana, waliingia kwenye mtandao na kutafuta ilipo kambi hiyo. Jina lilikuwa jipya na geni kabisa, Batu ndio jina ambalo lilikuwa limekuja, lilikuwa na alama nyekundu kuonesha kwamba msisitizo eneo hilo lilikuwa ni lenyewe kabisa. Ni Batu, eneo lipo kwenye jimbo la Njombe. Batu ni kijiji ambacho kinajulikana kwa baridi kali sana, kama ilivyo kwa nchi kama Lesotho. Kambi ipo chini ya kikosi hicho na kwa muda mrefu sasa, kwa miaka ya karibuni wamekumbwa na skendo eneo hilo kushikilia wafungwa wa kisiasa, huku pia kukiwa kuna tetesi kwamba jela ya kisiasa ya kambi hiyo kutumiwa na watu binafsi. Dak ambaye ni mtaalamu wa maeneo ya kijeshi yenye usiri mkubwa sana alifumua kambi ya Batu kama chumba chake yani.
Watu binafsi wanaitumia hiyo jela kivipi na ni ya kisasa namna gani? Mtu mwenye pesa anaweza kwenda kumhifadhi mtu wake pale. Analipa zaidi ya milioni 30 kwa masaa 24. Pesa nyingi sana hiyo. Bila shaka uwaga wanataka faida zaidi ya hiyo. Yes, mara nyingi wanaopelekwa pale wanakuwa ni matajiri na wanachotaka kuchukua ni pesa zao tu. Hili eneo la asili. Inakuwaje ukajua mambo yote haya? Kuna wakati siri zao zilivuja na nilizipata. Sikuweka maanani sana kwa sababu ni upande wa Tanzania na wamekuwa hawana historia ya kuja nchini kwetu. Okay, ni wao. Wanaskari wao kadhaa hapa nchini ambao wamepewa kazi ya kuweza kutuzuia sisi tusivuke mpaka kwenda huko. Na wanatujua vizuri sana. Wameweza kufika mpaka nyumbani kwa Karosi. Genesis na Daki waliongea kwa kupokezana TXO na wengine walikaa kimya tu kuwasikiliza. Huu ulikuwa ni mwanzo wa mipango ya kwenda kumkomboa Macmillan Connet ambaye ni kiongozi wa kundi la Trokala. Kwa kuwa watu hawa wanatufahamu kila mmoja wetu na wanatufuatilia kwa ukaribu sana, basi mimi nina mpango, naomba tufanyie kazi. TXO aliongea kwa sauti ya juu huku akiwa anabonyeza meza ya kioo ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya mipango. TXO alitafuta ramani ya jiji la Dazul. Alitafuta eneo la maboma mawili kisha akatafuta eneo ambalo lilikuwa linaitwa Ufito. Ufito ni eneo la makaburi walikokuwa wamezikwa watu wa maisha ya chini na ya kawaida, wa kawaida sana, hasa waliokuwa wameishi ndani ya eneo la maboma mawili. Nataka kwenda hapa na hapa ndipo ulipo mpango wangu mimi. TXO akaongea na kuwatizama usoni wenzake ambao hawakumuelewa nini ambacho anataka kusema. Alianza kuelezea moja baada ya jingine na kila mmoja alikubaliana na daktari huyo. Siku inayofuata TXO akiwa na Hadija na pamoja na Vincent, yani lile jitu kubwa kutoka kwenye kikosi cha TSRAO, waliingia kwenye gari na kwenda huko maboma mawili. TSRAO ni kikosi maalum cha makomando ndani ya jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Kikiwa ni kikosi chenye nguvu na uwezo mkubwa zaidi, kilifanikiwa kujenga kambi asili ndani ya msitu wa Batu uliopo ndani ya jimbo la Njombe. Miaka 29 iliyopita jimbo la Njombe lilikumbwa na baridi kali sana ambayo ilifanya wakazi wengi kukimbia. Watu walihama makazi kwa sababu ya baridi kali sana ambayo ilikuwa inavuka viwango walivyokuwa wamevizoea. Huko ndiko msitu mkubwa wa Batu, barafu ilikuwa imeanguka kwa kipindi cha zaidi ya robo tatu ya mwaka. Ilikuwa ni ngumu mtu kuweza kuamini kama eneo hilo lipo ndani ya Afrika Mashariki. Huko ndiko ambako kikosi cha makomando TSRAO kilijenga kambi maalum na yenye jela ya kisasa mno. Jela ambayo iliaminika hakuna mwanadamu anaweza kutoroka na hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumkomboa mtu ndani ya jela hiyo. Kutokana na amani na hali ya utulivu ndani ya nchi ya Tanzania, kikosi hicho kilikosa kazi na muda mwingi makomando wake waliishia kufanya kazi, na wakati ambao walipata kualikwa nje ya nchi basi walikwenda huko. Serikali taratibu ilianza kuingia njama mbaya ya kuwatumia makomando hao kuwakamata watu ambao walikuwa na upinzani kwa chama tawala cha nchi hiyo. Wanaharakati walipotea kwa muda na waliporudishwa uraiani hawakusubutu tena kufanya chochote kile kuipinga serikali. Batu kulikuwa kama kuzimu vile. Mtu alikuwa akienda kisha akabahatika kurudi, basi hawezi kusubutu tena kupingana na serikali ya nchi yake. Kupitia kazi hiyo, kikosi hicho kilijipatia fedha nyingi sana kutoka serikalini. Jambo hilo likafanyika kwa asili kubwa sana na hakuna watu ambao walikuwa wanaweza kufahamu. Nyuma ya pazia hilo kulikuwa kuna watu binafsi ambao walikuwa wanapeleka mateka wao kule ndani ya jela hiyo na wakalipa pesa nyingi sana. Mmoja kati ya mateka waliopelekwa huko na wakaishi miaka mingi ndani ya jela hiyo ni Dox. Simoni Pino alimshikilia Dox kwa kipindi cha miaka mingi wakati akimtafuta Macmillan Connet. Alipompata mwananchi Peter Mazinge na kugundua ndiye Macmillan Connet, alimpeleka huko pia. Gavana Simoni Pino alikuwa na nguvu sana ya kutumia kikosi hicho kutokana na ukaribu wake mkubwa na mkuu wa majeshi wa nchi hiyo. Ndani ya jengo la makumbusho ya nchi ya Tanzania huko mjini Mosul ndipo walipokuwa wameweka kambi makomando hao toka walipokuwa wameingia nchini Tanzania. Kiongozi mkuu wa eneo hilo alikuwa amepewa pesa nyingi na kutoa jengo moja la makumbusho hayo bila kujua kwamba watu hao walijenga kambi hapo kwa ajili ya kuweza kufanya nini. Alijaribu kuweza kuwachunguza lakini hakuna alichoambulia. Alitamani kusema popote lakini pesa aliyopewa ilikuwa inamfunga mdomo. Kwenye hao wote huyu ndiye ambaye anayetusumbua sana. Kiwandani kule aliua watu wanne. Uwezo wake wa kupigana upo juu na ujasiri sio kwa kawaida. Petro Mbungi ambaye alikuwa ni kamanda aliyekuwa anaongoza kikosi hicho aliwaambia wenzake ambao Walimsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Picha kubwa ya Gerald Himbwa Texiera TXO ilikuwa kwenye kioo cha kishikwambi ambacho kilikuwa kipo mikononi mwa kamanda huyo. Tukimkamata huku muua huyo, basi tutakusanya vitu vyetu na kuondoka. Hao wengine wote nina imani kwamba hawana ujasiri wa kuweza kuingia ndani ya bato. Kutokana na taarifa tulizokuwa nazo, amekwenda mababa mawili huku na kaburi la mwanaume yule ambaye aliyekuwa amemlea alipokuwa ametoka Zanzibar. Kesho ndo siku yetu ya kuweza kumpata huyo mtu. Tukimkosa tutakuwa tumefanya kosa kubwa sana. Tumebakiwa na askari wangapi? Mmoja wa makomando alinyoosha vidole vinne na kumshangaa sana kamanda Mbungi. Wengine wameenda wapi? Jibu lilikuwa ni vumbi. Wengine walikwenda mavumbini. Kamanda Mbungi alishangazwa na namba za askari waliokuwa wamebaki nao. Hakujua kama idadi imepungua pakubwa sana. Tusahau kwenda kwa tahadhari, TXO ana kila kitu kwenye mwili wake. Ana mpaka chale za kumwambia eneo hili kuna hatari. Hivyo sio mtu wa kawaida. Pia tusisahau mtu huyu hapa akikuuma na meno yake basi kuoza kwako wewe ni ndani ya dakika moja tu. Ana sumu ambayo inaweza kumuua mtu ndani ya sekunde 50 pekee. Hivyo tuambizane ukweli kwamba tunaenda kupambana na kiumbe wa aina gani. Watu wajue wanaenda kupambana na mtu ambaye anaweza kuona mpaka uchawi. Si. Na ndio maana nikasema kwamba tukimwangusha basi tutakuwa tujabakisha kitu, tutafunga mizigo yetu na kuondoka. Sijalikataa hilo, ila ninachokataa hapa ni wewe namna jinsi unavyozungumzia kwa wepesi sana. Ulitakiwa kuweka msisitizo unapokuwa unamzungumzia huyu mtu. Sawa, waambie askari waliobaki kesho jioni tutaingia Dazul kwa ajili ya mission hiyo ya mwisho kabisa. TXO anatakiwa kufa siku ya kesho. Na siku inayofuata tupande ndege tuondoke kurudi nyumbani. Kamanda Mbungi aliongea na kuvunja kikao hicho ambacho kilifanyika kwa njia ya message, ingawa wote walikuwa hapo hapo. Mbinu za kijasusi, hata kama mtu aliweka kinasa sauti ndani ya chumba hicho basi asingeweza kuambulia chochote zaidi ya kusikia mikwaruzo tu ya viatu na watu walipokuwa wanagonga meza. TXO alikuwa kwenye target na makomando wa TS Rao. Waliamini kwamba wakimwangusha yeye basi mchezo utakuwa umeishia hapo. TXO alikwenda Mabomawili kwa ajili ya kwenda kufuata baraka za mzee wake kabla hajakwenda vitani dhidi yao, na huko ndiko watu hawa walikuwa wamejipanga kwenda kufanya mauaji yake. Je, watafanikiwa? Ngoja tuendelee kufuatilia kisa hiki msikilizaji, ikiwa ni sehemu ya 9 tukiwa msimu wa 3. Sawa eh? Sawa. Ngurumo ya gari mbili zilizokuwa zinasogea kwenye kituo cha ukaguzi cha Kimara Stopover ilisikika. Askari ambaye alikuwa yuko zamu siku hiyo aliacha chai na kipande cha mkate alichokuwa anakula majira hayo ya usiku na kusogea kuziona gari hizo ambazo zilikuwa zinaingia mjini Dazul usiku huo. Kituo hicho kilijengwa mahususi kwa ajili ya kukagua magari yaliyokuwa yanaingia usiku mjini Dazul ili kuzuia watu ambao walikuwa wanapitisha magendo aina yoyote ile. Hakikuwa kimoja pekee, vilikuwa vipo kwenye njia zote za kuingia ndani ya jiji hilo. Kwa ufupi sana ni kwamba Dazul kwa usiku haikuwa ikiingilika kirahisi. Walioanzisha na kujenga vituo hivyo ilikuwa ni jeshi la nchi ya Tanzania, TDF, na askari wake waliokuwa hapo kwenye vituo hivyo wakiwa na silaha imara tayari kwa ajili ya lolote litakalokuwa limetokea. Gari hizo mbili nyeusi zilizokuwa zina vioo vilivyokuwa vina kivuli cheusi vilimtia wasiwasi dada ambaye ndiye alikuwa ni askari wa zamu wa kusimama ofisini. Kwa siri sana alibonyeza kitufe kwenye kifaa alichokuwa amening'iniza mfukoni kwake. Kifaa hicho kilitumika kuwapa taarifa tahadhari askari ambao walikuwa kwa eneo la juu na pia walikuwa getini kuelekeza macho yao eneo lilipo gari ambalo lilikuwa linakaguliwa. Mzee, hebu naomba ushuke na ufungue gari yako milango ya nyuma hapa niingie kukagua. Askari huyo aliongea huku akiwa anamtazama mzee huyo ambaye alimkazia macho dada huyo mpaka akaingiwa na wasiwasi zaidi. Aliacha tabasamu kwenye uso wake kwenye sura yake ngumu. Kisha alichukua kitambulisho chake na kushuka kwenye gari hilo bila hata kufungua mlango wa nyuma. Stop, hey, stop, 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 stop. Askari alikuwa kwa eneo la juu aliongea kwa sauti ya juu sana. Kwa wale ambao walikuwa hapo getini eneo la chini walichukua silaha zao na kumnyoshia mzee huyo. Mzee huyo alinyosha mkono mmoja juu huku kitambulisho chake akikiweka chini. Alirudi nyuma hatua tatu kisha alimuonesha ishara dada huyo akiokota kitambulisho hicho na kukitazama.
Alienda huku macho yake yote akiwa anamtizama mtu huyo. Alivaa koti kubwa na wakati jiji hilo lilikuwa na joto. Hapo moja kwa moja aliweza kutambua kwamba mtu huyo anatoka kwenye maeneo ya baridi kali sana, hivyo kuvaa sweta ilikuwa ni jambo ambalo ameshalizoea sana. Alitupa jicho kwenye kitambulisho hicho, macho yake ya kuamini kuona kilikuwa ni cha jeshi la wananchi wa Tanzania. Ilikuwa ni kesi tena kubwa sana. Mwanajeshi wa nchi nyingine kuvuka mpaka na kuingia ndani ya nchi nyingine ni kosa kubwa sana. Una kibali? Una ruhusa? Mbona unatumia gari ya raia wa kawaida? Humo mbeba nini? Gari ya nyuma anaendesha nani? Dada huyo aliongea haraka haraka huku akiwa anaonyesha mkono wake kuita wenzake wasogee haraka sana. Walisogea sana, walinyoshea bunduki mzee huyo. Msipoteze muda wenu, naomba mruhusu niendelee na safari. Mzee huyo aliongea na milango ya gari lililokuwa liko nyuma yake lilifunguliwa. Walishuka wanaume wa kazi, watu wa miraba minne. Walishuka wakiwa wamevaa sare za jeshi na wana silaha mpya za kisasa kweli kweli. Kwenye gari la nyuma walishuka wengine watatu na kufanya idadi kuwa 6 sasa. Wanajeshi 8 ambao walikuwa wanalinda kituo hicho, macho yao hayakuamini kama watu wa namna hiyo wanaweza kutoka ndani ya magari yao. Uoga uliwaingia hasa walipokuwa wanatizama aina za bunduki ambazo zilikuwa zipo kwenye mikono ya watu wao na namna jinsi walivyokuwa wanaonekanika kuwa watu wa kazi wasiokuwa na masiara hata kidogo. Mkono ulioshika kitambulisho ulitetemeka mpaka kitambulisho kikaanguka chini. Mzee huyo alitabasamu kuona watu wake wameweza kuwafanya watu wao kuwaogopa sana. Aliokota kitambulisho chake na kukipukuta vumbi kisha akakirudisha kwenye sweta lake. Naomba ruhusu tuendelee na safari yetu. Mtatusamee, kuna mtu ambaye tunamfuata huko ndani kwenu huko. Tutapita hapa kuaga tutakapokuwa tunaondoka. Mzee huyo aliongea huku akiwa anachia tabasamu, jambo ambalo liliwanyima raha wanajeshi hao, ila hawakuwa na la kufanya. Kama wangeanza kutupiana risasi dhidi ya watu wao, basi walitakiwa kuwa tayari kufa, ikiwezekana wote, na bado watu wao wangesonga mbele pia. Kutoa taarifa makao makuu walishindwa pia kwa sababu wangeonekanika ni wazembe. Waliamua kukaa kimya tu, kwa sababu kama wangeweza kukamatwa huko ndani wasingeweza kujulikana walikuwa wamepita kwenye kituo gani. TSOR wakiongozwa na Kamanda Mbungi waliingia ndani ya jiji la Zuli usiku huo. Usiku wa siku inayofuata ulikuwa ni usiku wa kwenda kumua TXO. Walichagua kufika mapema sana ndani ya eneo la maboma mawili. Walikuwa na uhakika siku hiyo TXO angefika hapo kwa ajili ya kuweza kuelekea yaliko makaburi. Msafara wa waziri mkuu ulifika kwenye geti kuu la kuingia Paris. Mlinzi mkuu wa msafara huo alishuka kwenye gari na kwenda kutoa taarifa kwenye ofisi ya ulinzi wa getini hapo. Aliwapa taarifa mkuu wa nchi alikuwa amefika pale, alikuwa anahitaji kuingia ndani kwenda kuona raia wake. Walinzi hao wawili walifurahi sana kusikia hivyo, lakini walitoka kuona kama kweli mkuu wa nchi alikuwa amefika hapo. Walipotoka nje na mlinzi huyo, sura zao zilibadilika ghafla na lile tabasamu likatoweka kabisa kwenye sura za watu hao. Katibu wa waziri mkuu na yeye alishuka wakati huo ili kuweza kujua nini ambacho kitafuata walinzi hao wakiuona huo msafara. Fungueni geti, tunataka kupita haraka sana. Mlinzi aliongea huku akiwa anarudi kwenye gari yake. Vijana hao wawili walioneshwa kusikitika sana. Katibu mkuu alielewa kwamba walikuwa wana sintofahamu. Vijana walipoambiwa mkuu wa nchi wakajua yule wanaomjua wao na sio huyu. Afungue geti tupite. Mlinzi wa waziri mkuu alitoa kichwa chake nje ya gari na kuongea hivyo kwa ukali sana. Vijana waliendea geti na walichokifanya ni kuongeza geti la pili ambalo lilikuwa halifungwi mpaka majira ya usiku. Waziri mkuu pamoja na walinzi wake hawakuamini kiburi cha raia wanaoishi ndani ya ukuta huo. Waziri mkuu alishuka huku jazba ikiwa imempanda haswa, alisogea mpaka getini. Walinzi wake walishuka haraka na kuchoma bastola zao kumlinda mtu huyo. Fungueni geti, mimi ni mkuu wa nchi. Hamwezi kuniletea kiburi kama hicho. Hamwezi kunifungia mimi geti nisiingie ndani. Waziri mkuu alianza kuongea kwanza kwa sauti ya chini. Vijana walibaki wanamtizama tu asijibu chochote kile. Nyuma ya mgongo wa vijana hao alionekanika kuja mtu mzima mmoja hivi ambaye alitembea kwa msaada wake. Waziri mkuu aliendelea kupiga kelele getini huku akiwa anatikisa geti hilo kwa hasira na halikutikisika hata kidogo. Wewe ni nani unaleta fujo hapa getini na siku haijafika hata nusu hii? Mzee yule alifika getini na kuuliza swali moja kwa moja waziri mkuu Bwana Edward Ngoya. Sasa alielewa kumbe mzee huyo alikuja getini hapo kwa ajili yake. Wewe ni raia wa nchi? Ndio, nimekuwa raia wa hii nchi kwa umri wangu wote. Samahani kwa kukuuliza, haujui nchi hapa kwamba inaongozwa na nani kwa zaidi ya miaka miwili? Nchi yetu inaongozwa na mmoja tu kwa zaidi ya miaka 40 sasa.
Wewe unazungumzia miaka miwili ipi sasa? Mzee huyo alipaza sauti na taratibu watu walianza kujitokeza kusogea getini hapo. Walianza kuja mmoja mmoja na mwisho wakaonekanika wanakuja kwa makundi. Walisimama hatua 20 kutoka alipokuwa amesimama mzee huyo ambaye alikuwa mita zapata 12 kutoka alipokuwepo geti hilo. Wote walimtazama waziri mkuu Bwana Edward Ngoya kama mtu wa kawaida sana. Kinywa cha Bwana Edward Ngoya kilikuwa kama kimekufa ganzi, mdomo ulikuwa mzito kuongea chochote. Macho ya watu wote hao yalimtazama yeye kama mwizi. Katibu wake alimgusa begani na kumshtua sana. Leo turudi Ikulu. Hapa mambo yamesharibika hapa. Katibu wake alimnongoneza kwa sauti ya chini. Waziri mkuu Bwana Edward Ngoya alitazama chini akawaza jambo. Ghafla akaonekana kupata cha kuongea. Alisogea zaidi kwenye geti hilo. Kwa kuwa mmekuja hapa getini, basi naomba tu nizungumze na ninyi hapa hapa. Najua kwamba ni kwa miaka mingi mmejifungia ndani ya eneo hili mkiishi bila kujua chochote kinachoendelea huko duniani. Nimekuja mimi kuwafungua macho, nimekuja mimi kuwafungua akili, nimekuja mimi kuzibua masikio yenu. Mimi ndio kiongozi wenu halisi. Mimi ni waziri mkuu wa serikali ya nchi ya Tanzania, naitwa Bwana Edward Ngoya. Waziri mkuu alijikaza na kuongea namna hiyo. Upande wa pili vilisikika vicheko vya dharau kubwa sana. Waziri mkuu alikasirika sana. Ghafla alipokonya bunduki kwa mlinzi wake ambaye alimwachia na kurudi nyuma. Alipiga hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Aliposimama ili kufyatua risasi, mzee huyo alinyosha mkono getini. Upepo mkali ulimsukuma kifuani na kumtupa hatua 7 kutoka alipokuwa amesimama. Walinzi wake waliingilia kati na kunyosha bunduki zao huku wengine wakiwa wanakimbilia kumuokota. Lakini hakuna aliyekuwa kaelewa pigo hilo la ajabu sana. Katibu wake alimkimbilia waziri mkuu pale chini alipokuwa ameanguka. Hasira alizokuwa nazo zilimfanya kukataa kuinulia chini alipokuwa. Alisimama mwenyewe. Watu ndani walipomuona walicheka tena. Karibu sana pale, utakapovuka hilo gate kuingia huku ndani, wewe ni raia wa kawaida. Nguvu na madaraka uliokuwa nayo kwa watu wa nje ya eneo hili basi unaviacha hapo getini. Kama ilitokea kwa bahati mbaya wazazi wako hawakukueleza, basi leo nisahihishe makosa yao. Paris sio eneo la Tanzania. Paris ni sehemu huru inayojitegemea kwa kila kitu chake. Hatujawahi kuwa chini ya mtawala yoyote yule kutoka huko mnakokuita Tanzania. Kwa zaidi ya miaka 40 sasa Paris ni sehemu pekee ya kupumzika ya Mtakatifu Macmillan Cornet. Hili ni eneo lake na sisi tunamtambua kama kiongozi wetu kwa muda wote huo. Huduma zote muhimu zinazopatikana ndani ya eneo letu zimeletwa na yeye. Na kitu muhimu zaidi ambacho alichotupatia ni uhuru wa kuendelea kuishi maisha yetu ambayo tunaishi kwa miaka na miaka sasa. Wakati ambao utakuwa tayari kuingia Paris kama raia wa kawaida, basi utatoa taarifa upewe nafasi. Karibu sana Bwana Edward Ngoya. Maneno ya mzee huyo yalisikika mara mbili mbili kwenye masikio ya waziri mkuu Bwana Edward Ngoya. Hakuamini kama ndiye ambaye ameambiwa hivyo. Kabla hajawa mkuu wa nchi hiyo alikuwa anawaza sana kwa nini marais wanashindwa kulichukua hilo eneo. Leo alikuwa anashuhudia kwa macho yake, licha ya kuja na msafara wa magari na walinzi wenye silaha, lakini bado alichemka hata kuvuka geti la kuingia huko ndani. Nitaichoma moto Paris. Waziri Mkuu Edward Ngoya aliongea kwa sauti ya juu sana. Mzee huyo alitabasamu, kisha watu hao waliondoka taratibu bila hata kumjibu chochote. Hakuelewa alimaanisha nini. Alibaki getini hapo akiwa anawaita tu. Alianza kwa kuwaomba warudi na mwisho wa siku aliwapa vitisho kwamba atauchoma moto mji wa Paris kwa sababu ulijengwa kwa mbao tupu isipokuwa ukuta mkubwa ambao ulikuwa unatenganisha Paris na Tanzania. Wenyeji waliondoka na kumwacha waziri mkuu akilialia tu pale getini. Tuondoke sasa, hapa kila kitu kimeisha, katibu wa waziri mkuu alimwambia kwa sauti ya upole sana. Waziri mkuu chozi lilikuwa lipo karibu kumdondoka. Yaani ungemtikisa hata angemwaga machozi huyu. Kiasili tu alikuwa ni mtu mwenye hasira nyingi sana. Kufanyiwa hivi kwake aliona ni dharau. Alirudi kwenye gari na jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni kumpigia mkuu wa majeshi na kumwambia kwamba wakutane Ikulu. Aliondoka na msafara wake. Kitendo cha mzee yule kunyosha mkono tu, na ghafla alipigwa na upepo wenye nguvu kwelikweli kifuani. Kilikuwa ni kitendo ambacho kilichomtikisa sana moyo wake. Hiyo ndio Paris bwana, na hao ndio wenyeji wake. Ukishawaona huwezi kuwa na hamu nao tena. Pumbavu. Gari mbili za kikosi maalum cha MIO kilifika kwenye kambi ya jeshi la kikosi maalum cha wadunguaji kwenye jeshi hilo la nchi yao. Kambi hiyo ilikuwa na 90% wanawake na 10% pekee ndio walikuwa wanaume. Iliwakaribisha watu hao ambao walikuwa wameongozana na mtaalamu Jenerali Theobald Kigo. Alikuja akiwa na kibali kutoka mamlaka za juu za jeshi. Ilikuwa ni kibali cha kumkamata Meja Jenerali Leleth Kumaro, mwite Madam Elo. Taarifa ilimfikia madam huyo wakati ambao alikuwa ametoka kuamka. Hakushangazwa na jambo hilo, alitarajia hilo. Tayari washatia jeshi hasara kwa mamilioni ya pesa pamoja na kupoteza askari zaidi ya 6 na kuwa na mafanikio ambayo wangeweza kuelezea chochote kile. Nilipokuwa tu tumerudi kwenye hichi kiti, basi nilijua kabisa moja kwa moja utanikamata tu siku moja. Madam Elo aliongea kwa kitabasamu na kunyosha mikono yake ili kufungwa pingu. Jenerali Theobald alitabasamu pia wakati ambao vijana wake walimuingiza ndani ya gari Madam Elo. Waliondoka eneo hilo na kurudi mpaka makao makuu ya kikosi hicho. Madam Elo alishangaa kumkuta Bwana Robert Akazi akiwa amechaka kwa kipigo kikali sana alichokutana nacho pale alipokuwa anagoma kufunga kusema chochote kile. Mwili ulimsisimuka sana, kwa naye alikuwa anaenda kupitia hali hiyo kama tu angesumbua kusema chochote kile. Karibu sana mwanangu, wewe ni miongoni mwa wanafunzi bora sana kuwahi kupita kwenye mikono yangu, na imani mazungumzo yangu na wewe yataenda vizuri sana. Najua una kisasi na George, hasa ulipotambua kwamba ndo mtu ambaye alikuwa amemuua mwanaume uliyekuwa unampenda sana. Natambua George ni mtu hatari sana kwa kile ambacho alichokuwa amekifanya kwa kundi la Kweseta. Unakumbuka nilikwambia kwamba watu wanaomjaribu George waga wana mwisho mbaya sana. Nilikwambia vile kwa sababu nakupenda sana. Sikutaka kupitia matatizo angali nikiwa nipo hai. Ukaidi wako na wale waliokuaminisha kukupenda zaidi yangu mimi, na sio kweli, kwa kukufanya ufikirie kwamba utamkamata George na kumkamata ni jambo rahisi sana. Kwa kufanya ufikirie kumuua George ni jambo dogo, mlikuwa mnakosea sana. Nadhani kwamba sasa hivi unanielewa hata nisipoongea kwa sauti kubwa. Kwa sasa hivi nakuelewa sana vizuri kiongozi. Licha ya mipango yote ya siku zaidi ya 390 hatujafanikiwa kuliona hata paji la uso wake. Madam Elo aliongea kinyonge sana huku akiwa anafunika kichwa chake chini. Jenerali Theobald alifurahi kusikia hivyo. Sawa, tuambie nani ambaye alikuwa ni mtu wa tatu kwenye mpango wenu. Kwenye uchunguzi tumegundua kwamba kulikuwa na mtu wa tatu kwenye mpango wenu. Nachohitaji uniambie tu huyo mtu ni nani tu. Basi. Jenerali Theobald aliongea na kumshtua sana Madam Elo ambaye hakutarajia swali kama hilo. Hapo sasa leo kwa nini mwenzake alikuwa amechapika namna ile? Swali likarudiwa mara ya pili na ya tatu, wakati Madam Elo akifikiria aseme au asiseme. Asiposema anapelekwa kwenye chumba ambacho watu watalazimika kusema ukweli. Kwenye ule mpango wa kumuua mwandishi George Peter Mazinge, baada ya siku 390 kulikuwa kuna mtu wa tatu. MIO walikuwa wanataka kumjua mtu yule ni nani. Nitasema kila kitu, wala hakuna haja ya kuanza kunipatia maumivu. Ila kuna kitu kimoja ambacho naomba mnihakikishieni usalama wangu. Mnihakikishie ulinzi mpaka pale mambo yatakapokuwa yamekaa sawa. Nitafunga kila kitu. Madam Elo akamwambia Jenerali Teo ambaye alifurahi sana kusikia hivyo. Tayari Robert Akazi alishafunguka baada ya kipigo kizito na mateso makali sana. Jenerali Teo alimtahadharisha Madam Elo asijaribu kumdanganya kwani mwenzake tayari alishasema ukweli wote. Madam Elo akajiweka sawa, akavuta pumzi na kuanza kumsimulia na mtu wa tatu alivyokuwa ameongezeka kwenye mpango wa kumuua mwandishi George Peter Mazinge. Ilikuwaje kuwaje? Basi endelea kunifuatilia, nitakujuza msikilizaji namna jinsi mambo yalivyokuwa. Ilikuwa hivi msikilizaji. Na kusimulia jinsi ilivyokuwa mpaka akaongezeka mtu wa tatu. Jioni moja nilitoka kwenda Coffee Point katikati ya mji. Nilikuwa na hamu ya kupata kahawa ili kuchangamsha mwili. Ningeweza kujitengenezea kahawa mwenyewe, lakini nilitoka kwenda huko kwa sababu nilikuwa nataka kuwaona watu tofauti tofauti. Nilikuwa nimekaa kwenye meza peke yake, mkono mmoja hivi wa baridi sana ulinigusa begani na kunishtua sana. Nilipogeuka kumtazama ni nani, nilikutana na tabasamu la Profesa Musa. Nilimkaribisha kwa sababu ni mtu ambaye nimefahamiana naye kwa kipindi kirefu sana. Alikaa kwenye kiti hicho, kisha mezani aliweka kitabu chenye jina la Siri. Mtu ambaye kwa mara ya kwanza kabisa nilizani kwamba ni Profesa Musa aliniambia kwamba kitabu hicho kiliandikwa na George Peter Mazinge, na kilichoandikwa ndani ni matajiri 8 wa nchi ya Tanzania na namna walivyopata utajiri wao. Kuniambia hivyo tu kulitosha kunifanya nitamani kukifunua kitabu hicho. Nilipopeleka mkono wangu kutaka kukigusa, alikivuta kwa kasi na kukikumbatia. Nilimshangaa, lakini niliamua kutabasamu ili kuweza kuficha jambo hilo. Kitabu hakigusugusu tu na kila mtu, kinaguswa na watu maalum. Aliniambia kwa sauti nzito na kukiweka mezani, kisha alifunua sehemu ya kitabu hicho na kusogeza kwangu kikiwa kimefunuliwa.
Macho yangu yalienda haraka sana kwenye kitabu hicho, na nilichokiona hapo kimeandikwa hapo juu kwa maandishi makubwa ni Macmillan Connect, na mbele paliandikwa 4.6 B USA dollars. Nilipoanza kusoma tu alikivuta kwa kasi kitabu hicho na kukifunika. Baada ya hapo alinyosha mkono, na hapo ndipo nilipoweza kumuona mwanaume mwingine kabisa mrefu ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Kitabu hicho kilienda kwenye begi moja kwa moja bila mwanaume kugusa, na hata mimi sikufanikiwa kabisa kugusa. Subiri kwanza. Umesema kwamba kitabu kinaitwa Siri? Ndio, kinaitwa Siri. Ndivyo kilivyoandikwa kwenye jalada lake jeusi. Kwa maelezo ya mtu yule ambaye mwanzo nilizani kwamba ni Profesa Musa, aliniambia kwamba kitabu hicho kilichapwa nakala 8 pekee na waliokinunua ni matajiri 7 na kimoja alibaki nacho mwandishi. Dah, yule mwandishi alikuwa na mambo mengi sana ya ajabu. Endelea na maelekezo yako. Hapo sasa akaniambia kwamba anajua nina mpango wa kuweza kumuua mwandishi Peter Mazinge kwa kuwa nimeshajua ndio Macmillan Connect. Nilimuuliza amejua vipi? Akanijibu kwamba yeye anajua kila kitu kinachoendelea ndani ya MIO, kwani ana watu wake pale na wanampatia taarifa zote. Nilitaka kuchomoa bastola kwenye mkoba wangu nikagundua kwamba haikuwepo nilipokuwa nimeweka. Nilisimama kwa kasi, lakini watu wawili walisimama mbele yangu mimi na kunituliza. Nisikilize, unazunguka sana na unapoteza muda mrefu. Twende moja kwa moja kwenye kile ambacho tunachokihitaji sisi hapa. Sawa. Mtu yule ambaye mwanzo nilizani kwamba ni Profesa Musa aliniambia kwamba anaitwa Simon Pino. Ni governor wa jimbo la Arusha na amekuja hapa nchini na watu wake kwa ajili ya kufanya kile ambacho sisi tulikuwa tunataka kufanya. Sababu kubwa aliyoniambia ni kwamba mwandishi huyo alimuua baba yake kwa kifo cha kikatili sana. Hivyo na yeye pia alitaka kulipiza kisasi. Madam Mola akafupisha maelezo kama ambavyo Jenerali Teo alikuwa anataka. Kimya kilipita katikati yao. Mlikubaliana kujiunga na nyie au mlimkatalia? Nilipomfuata Robert ya kazi aliniambia kwamba ameshaonana na mtu huyo na amekubaliana naye wajiunge naye kwa sababu ana watu wana uwezo mkubwa sana. Na mimi pia nilipomkubalia kwa sababu lengo letu lilikuwa ni moja. Basi huyo ndo mtu ambaye atakuwa anahusika na kupotea kwa mwandishi Peter Mazinge. Tutaongea zaidi baadaye. Acha nifike mahali. Hey Teo, vipi sasa kuhusu salama wangu? Nimekuambia humu ndani kuna watu wake na wakijua tu hilo mimi nitakuwa nipo kwenye hatari. Hakuna haja ya kuogopa chochote kile. Nipo mimi hapa. Hakuna mtu anayeweza kukuzuru kivyovyote vile. Jenerali Teo alijibu haraka haraka huku akionekana kuwa na haraka sana. Walinzi wake waliongozana naye waliingia kwenye gari na dereva aliambiwa kwamba apeleke gari katikati ya mji. TXO alikuwa ndani ya chumba chake. Kwa mbali alisikia sauti ya mlango ukifunguliwa na aliyeingia hakuwa mwingine bali alikuwa ni Dr. Christina. Alisimama na kumkumbatia mwanaume huyo, na kwa kuwa walikuwa hawajapata faragha kwa siku nyingi, midomo yao ilikuwa ya kwanza kubadilishana mate. Ni kama joto la mapenzi kati ya watu hao wawili lilikuwa limepanda sana, kwani dakika 3 tu zilitosha kutoa fulana zao za juu, walibaki vifua wazi. Miezi ilikuwa imekata na kichupa kilikuwa kimejaa balaa. TXO hapa ndipo alipokuwa anakuwa dhaifu kuliko sehemu yoyote ile. Embe sindano zilizosimama vizuri kabisa kwenye kifua cha Dr. Christina na chuchu zake nzuri ulikuwa ni ugonjwa wa mwanaume huyo wa kazi. Alipopewa anyonye alikuwa anakuwa mdogo sana. Alifumba mpaka macho kusikilizia raha ya kugusa na kunyonya sehemu hiyo ya mwili wa mwanadada huyo. Madaktari hao wawili ambao mapenzi yao walianzia ndani ya kikosi cha MI0 na kwa namna ya ajabu sana walijikuta wanaendeleza hata walipokuwa wako ndani ya Black House. Walipokuwa kwenye 6 kwa 6 walijuliana haswa. Wakati Dr. Christine akimjulia TXO kupenda chuchu zake, TXO alimjulia mwanamke huyo alikuwa anapenda mashairi matamu kabisa kitandani. Jembe langu, lima ardhi yako laini. Naomba ushike mpini tulime shamba mama. Leo nataka nipande mbegu, ikibidi baada ya muda tupate mazao. TXO aliongea kwa sauti yake ya kukwaluza kwenye masikio ya mwanamke huyo na kumsisimua balaa. Nguo moja moja ilianza kupungua kwenye mwili wa kila mmoja na mwisho walibaki kama walivyozaliwa. Na wakara raha zile zenye kuletwa na tofauti za maumbile yao. Walienda nyama kwa nyama, jasho liliwatiririka, kila mmoja alionyesha kufurahia tendo hilo usiku huo. Masaa 3 ya chomeka chomoa chomeka chomoa tena na tena. Mwisho aliachiana na kila mmoja alilala kwenye pembe yake ya kitanda. Hakuna ambaye hakuwa amechoka. Sio uchovu wa kufanya kazi ngumu, ulikuwa ni uchovu wa kula raha.
Usingizi mzito uwaga unatoka usikojulikana na kuondoka na mtu. Walipitiwa na usingizi usiku huo. Kengele ya mtu ambaye alikuwa anagonga mlango ndio ambaye iliyomwamsha TXO. Alitazama sasa ukutani, alikuwa amelala masaa 4 pekee. Alinyanyuka kiuchovu sana kitandani, alivuta taulo na kusogea mlangoni. Alifungua mlango na kukutana na Genesis akiwa ameloa jasho. Ni wazi kabisa alikuwa ametoka kwenye chumba cha mazoezi. Siku ya kazi leo, hivyo unatakiwa kuwahi kuamka. Samahani sikujua kama umelala na shemeji. Nitaka kukumbusha tu kwamba ni leo. Genesis aliongea kwa akiwa anataka kuchungulia ndani, lakini TXO alimzuia huku akitabasamu. Tena dakika 20 tu nitakuwa niko tayari, tukutane computer room. TXO akamjibu Genesis, kisha alimbamiza mlango. Akaufunga kwa nywila anayejua yeye, kisha aliangusha taulo na kwenda bafuni kuoga maji. Namna yanavyotiririka na kuugusa mwili wake yalimfanya kumkumbusha usiku wa namna jinsi ambavyo alivyokuwa na Dr. Christina. Mawazo akampeleka mbali sana. Muda ukawa unazidi kwenda akiwa amesimama na maji yakiwa yanatiririka tu kwenye bomba yanapita kwenye mwili wake na kwenda chini. It looks like it's a goodbye. Why you were so happy? Akamaanisha kama inaonekana kama ni kama kwa heri ya kuonana. Kwa nini ulikuwa na furaha sana? But it is not. I was happy because it has been days without it. Akamaanisha kwamba hapana. Nilikuwa na furaha kwa sababu ni kitambo sana. Always I'm here with you. Shh. Alisema kwamba siku niko pamoja na wewe. Kwani alimnyamazisha TXO akamzuia Dr. Christina asiongee zaidi, kwani aliona kama vile anapoteza muda. Kilicho Dr. Christina kuingia humo na kuuliza kwa nini kwamba eti alikuwa amekamia mechi kama alikuwa anaaga. Kuliamsha mambo kwa TXO, walijikuta wakiwa wanacheza mechi nyingine. Waswahili wanaita cha asubuhi. Walioga pamoja na kutoka sasa, kila mmoja alionekanika kuwa na haraka sasa ya kuwahi kwenda huko computer room. Kwa hiyo hivi sasa upo tayari kwa baba? Dr. Christina aliuliza wakati akiwa anamalizia kuvaa fulana yake. TXO alijifikiria kwa muda kisha alitikisa kichwa kuonesha kukubali. Dr. Christine alitabasamu na kwenda kumbusu shavuni. Hiyo ilikuwa ni kwa heri. Alitoka ndani ya chumba hicho na kwenda kwenye ofisi yake kwanza. TXO alivaa haraka na kutoka ndani ya chumba chake. Alikatiza korido kadhaa mpaka computer room. Watu wote walikuwa hapo isipokuwa yeye na Dr. Christine. Alipoingia kila mmoja alicheka kidogo naye akacheka, basi jambo likawa limeisha. Tunakwenda mambo mawili, ni namba mimi nimekulia na nimejifunza sana ya kiwango cha juu sana cha mapigano. Ni eneo ambalo lina vijana wengi wenye uwezo mkubwa hasa wa kupigana kama ilivyo kwa Paris. Ila kwa hili linaloenda kutokea huko sidhani kama walikuwa tayari kuliona. Tumeficha taarifa mimi kuwa ndani ya mambo mawili ndani ya siku mbili hizi kwa makusudi kabisa. Najua na wao watakuja kuniwinda huko. Tunachotakiwa kufanya ni kufanya kila ambacho tutakipanga. Kila mmoja ajitahidi kutimiza majukumu yake kwa zaidi ya 50% tu. 50% zilizobaki unatakiwa kuzitumia kwenye kujilinda. Hawa tayari wameshapungua, hivyo sidhani kabisa kama watakuja wakiwa hapo kwenye idadi kubwa. Mambo mawili ambayo nayotaka yafanyike ni kuwapunguza, lakini pia kumpata mtu mmoja ambaye anaweza kutuongoza kwenda huko Batu. Tunataka kuweza kumpata mtu ambaye anaongea, atakuwa anafaa zaidi kuliko kumpata mtu kama Vincent. Kazi itakuwa ya usiku wa leo, na kama hawatakuja usiku wa leo basi watakuja usiku wa kesho. Uzembe aina yote ile utakaotokea unaweza kuondoka na uhai wa mtu mmoja wetu. Hivyo tuzingatie sana kutimiza kile ambacho kitakachopangwa. TXO alifungua tena ramani ya eneo la maboma mawili na Mona ambaye ndiye mchoraji wa mchoro wa mission hiyo alianza kutoa maelekezo kwa kila mmoja. Carlos, wewe ndiye mlinzi wa sisi wote. Eneo la maboma mawili lina urefu wa mita 994 na upana wa mita 513. Hivyo ukikaa hapa unaweza kuliona eneo lote ili hapa vizuri sana. Tunakutegemea sana wewe. Hakikisha kwamba utakayemuona wewe unamdondosha. Usisubiri amri yangu. Ukitangulia kumuona unamwangusha tu haraka sana. Anvili, utatembea pamoja na Gonza kwenda kaskazini mwa eneo hili. Huku ndiko atakaokimbiziwa mtu mmoja ambaye tunataka kuweza kumnasa akiwa yuko hai. Taarifa itatoka kwangu wakati ambao nitawasiliana na nyie kuweza kukaa tayari. Jenice na Karibeka, nyie mtaenda kwenye mgongo wa TXO. Tunataka kuhakikisha kwamba hazidiwi na hao watu. Mkumbuke tumemtoa kama chambo kwa watu hao. Kutakuwa na hatari kubwa sana kama mtachelewa hata kwa sekunde kadhaa tu. Dak na Mark tunaenda pia.
Tutakuwa kwenye gari kuweza kuongoza wenzetu. Kila mmoja atimize majukumu yake, huku jukumu la kwanza likiwa ni kumlinda mwenzake. Sawa? Waliondoka makundi kama ilivyokuwa imegawanywa na Mona. Wa kwanza kuondoka alikuwa ni Carlos, akafuata Mona na Gonza ambao waliondoka pamoja. Walifuata Genesis, Kana, Rebecca na TX wakaondoka pamoja. Mona alifika kwanza kwenye chumba cha Dija ili kuweza kuongea naye, maana usiku ambao alimwahidi atakuwa na TX hakufanya hivyo. Msiende kwa mnakoenda, mtaenda kupungua zaidi na zaidi. Kuna msaada unaokuja, ungesubiri. Dija alimwambia Mona ambaye alikaa kimya pasi na kujibu chochote. Alijua Dija anaongea hivyo kwa sababu ya hasira ya kutotimiza kile alichokuwa anakitaka. Nisamehe sana sikuweza kuyaishi maneno yangu kwa sababu TXO ndo Raso Hunter. Kwa sababu siwezi kufanya maajabu ya aina yoyote ile mbele yake. Kwa sababu akijua mimi ni Raso basi ataniua. Au kwa sababu ipi nyingine? Dija kweli alikuwa na hasira na alijibu swali hilo akiwa mkavu kabisa. Mona ambaye kwa asili tu ni mpole sana alibaki kimya kumsikiliza mwanamke mwenzake. Hayo kwangu yamepita. Najua sio wakati wangu sahihi wa kuwa na TXO, ila huko mnakoenda msiende sasa hivi. Kuna hatari kubwa sana, ni heri kabisa mkabaki nyumbani, maana nimeona msaada ukiwa unakuja kuwafuata hapa tulipo. Una uhakika na unalosema? Ndio, na uhakika na hilo. Mimi sipo kama wewe ambaye unatoa ahadi na unashindwa kuitimiza. Dija alimpa jibu Mona ambaye alikasirishwa na jibu hilo. Alitoka ndani ya chumba hicho haraka sana. Alikifunga kwa nywila ambazo anazijua fika Dija hataweza kabisa kufungua. Alitoka akiongoza na Daki na Maki. Gari yao ilikuwa ya mwisho kuondoka ndani ya Black House. Safari ilikuwa ya kwenda huko maboma mawili. Mona alipotezea maneno ya Dija, lakini kadri gari ilivyokuwa inazidi kwenda huko ndivyo sauti ya mwanamke ilizidi kurudia rudia kwenye masikio yake. Saa 12 kasoro, wakati jua likiwa linaaga ndani ya jiji la Dazul, walifika eneo ambalo walikuwa wamepanga kuegesha gari hilo na kumuongoza kila mmoja. Daki haraka alitoka nje akiwa na nzi watano ndani ya kifaa maalum. Nzi hao hawakuwa kawaida. Walikuwa nzi wa kutengenezwa na walikuwa wanaongozwa na mitambo ambayo ilikuwa iko ndani ya gari hilo. Aliwafungulia na Mark akahakikisha kwamba anaenda sehemu mbalimbali ya maboma mawili. Ndani ya dakika 3 tu walifanikiwa kumnasa mtu mmoja mwenye mwili mkubwa. Alikuwa anazunguka na mfuko kuukuu tu mikononi mwake akionekana kubeba kitu ndani ya mfuko huo. Walimvuta kwa ukaribu na kugundua kwamba alikuwa ni mtu wa karibu ya Vincent. Haraka sana walimpa taarifa TXO ambaye moja kwa moja alitoka kwenye banda ambalo alikuwa amejificha na kwenda upande huo kwa kasi sana. Watu walianza kushangaa heka heka hizo mapema sana. Dakika 2 zilitosha kuwakutanisha watu hao wawili ana kwa ana. Una kiburi sana, imekuwaje umekuja mwenyewe hata uogopi? Sauti ya Kamanda Mbungi ilisikika ikitoka mgongoni mwa TXO. Hakutaka kugeuka mtu ambaye alikuwa mbele yake, aliamini kabisa alikuwa ni hatari kuliko hata ambaye alikuwa anauliza swali hilo. Haukosea kukuita TXO, ila leo ndio mwisho wako. Hebu mpe hicho kichwa cha mtu ambaye anampa kiburi. Kamanda Mbungi alimwambia mtu yule, na kweli jamaa alikungunta ule mfuko na kichwa cha mwandishi George Peter Mazinge kilitembea hewani. Macho ya TXO hayakuamini alichokuwa anakiona. Alibaki amezubaa mpaka kichwa hicho kilipotua chini. Kilienda mpaka kwenye miguu yake. Mona ambaye na yeye alitazama kupitia mitambo alibaki asijue nini ambacho cha kuongea. Dakika nzima ilipita kwa pamoja wakiwa wamepigwa na bumbuazi. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana walikuwa wamelifanya siku hiyo. Ilikuwa ni kosa kubwa sana msikilizaji. Sawa. Twende katika sehemu ya 9, hapana. Twende katika sehemu ya 10. Itakuwa ni mwisho wa msimu wa 3. Kama tutamaliza simulizi sawa, kama tukishindwa basi tutakuwa na msimu wa 3. Inategemea na jinsi mambo yatakavyokuwa, lakini sehemu ya 10 inatujuliza sisi tukaamua kuwa na msimu wa 4 au tuishie kwenye msimu wa 3. Wewe msikilizaji unasemaje? Hebu toa maoni yako kama tuendelee au tuishie katika msimu wa 3 sehemu ya 10. Na tufunge kabisa mambo, tumalize kesi au ngoma isambe. Tuendelee kula burudani ndani ya simulizi ya Nihukumiwe Tena. Tutajadili sana katika sehemu ya 10 msikilizaji. Kwa sasa niseme bye bye mpaka siku ijayo.
Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 10 na ya mwisho msimu huu wa tatu wa simulizi yetu nzuri itwayo Nihukumiwe Tena. Katika sehemu tulikuwa tumeishia ilikuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa tatu. Ni pale ambapo TX alikuwa ameenda kwenye mitambo mawili, wakati wao walikuwa wametegwa na wao walikuwa wametega pia kuweza kuwakamata watu ambao wataweza kuwapeleka katika msitu wa Batu kwenda kumkomboa George Peter Mazinge. TX anatembea, alisikia sauti nyuma yake ikisema, "Una kiburi sana, imekuwaje umekuja mwenyewe hapa hata uogopi?" Sauti ya Kamanda Mbungi ilisikika ikiwa inatokea mgongoni mwa TXO. Hakutaka hata kugeuka. Mtu aliyekuwa yuko mbele yake aliamini kwamba alikuwa ni hatari kuliko huyo mtu ambaye alikuwa anauliza swali hilo. Au kosea kuita TXO. Ile ndio mwisho wako. Hebu mpe hicho kichwa cha mtu ambaye anampa kiburi. Kamanda Mbungi alimwambia mtu yule, na kweli jamaa aliukunguta ule mfuko na kichwa cha mwandishi George Peter Mazinge kilitembea hewani. Na macho ya TXO ya kuamini alichokuwa anakiona. Alibaki amezubaa mpaka kichwa hicho kilipokuwa kimetua chini, kilienda mpaka kwenye miguu yake. Mona ambaye na yeye alitazama kupitia mitambo yao alibaki asijue nini cha kuongea. Dakika nzima ilipita kwa wao wakiwa wamepigwa na bumbuazi. Unaambiwa kama kuna makosa walio kufanya basi ni hayo waliokuwa wanafanya kupigwa na bumbuazi kwa muda wote huo. Nini kiliwakuta? Walionywa sana kwamba wasiende huko wasubiri msaada, lakini Mona hakutaka kuelewa. Ngoja tuone nini kiliwatokea huko. Mimi ni director wen na mtunzi wa simulizi hii hapa ni George Daktari SR. Simulizi Mix ndo ameandaa simulizi ambayo napata kuisikiliza hapa. Na simulizi hii unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, ambapo huko utapata msimu wa kwanza mpaka wa tatu. Na kama utakuwa na msimu zaidi hapa basi nitakujuza mwishoni mwa sehemu hapa ya 10 kama kutakuwa tunaendelea mambo kama yatakuwa mengi muda kwa mchache basi tutakuwa na msimu wa 4 pia. Lakini nakukumbusha tu kama unapata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix basi msimu wa 4 unapatikana pale SMX app inayopatikana Play Store kama unatumia Android, lakini kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 WhatsApp pale ujipatie msimu wa 4 bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu ya 10 ya mwisho msimu wa 3. Msiende, mtaenda kupoteza watu wengi sana. Msiende, mtaenda kupoteza watu wengi sana. Msiende, mtaenda kupoteza watu wengi sana. Sauti ya Dija ilikuwa inajirudia rudia ndani ya kichwa cha Mona ambaye aliambiwa na Dija kabla hawajaenda kuifanya hiyo kazi. TXO alikuwa amewekwa katikati ya watu 7, watu 4 waliokuwa na bunduki za kisasa mikononi mwao na wawili ambao walikuwa na mapanga makubwa kwenye mikono yao. Mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wao alionekanika kutokuwa na wasiwasi juu ya waliokuwa wameshika silaha kwenye kile ambacho wangeenda kukifanya. No, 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 usiende. Usiende. Pale TXO akili sio yake. Wale wote anawafyeka wale. Ukiongezeka na wewe pale wakati ambao akili yake haipo sawa unaweza kujikuta ukiwa unapoteza maisha. Kanali Beka aliongea kwa sauti ya chini sana kimzuia Genesis ambaye alikuwa anataka kusogea kutoa msaada. TXO alikuwa anasubiri watu wao wapepese tu hata macho yao kidogo tu ili waoneshe kazi. Huu, sauti ya Vincent akilia kama mbwa mwitu ilipasua anga lote la maboma mawili, na kila ambaye alikuwa yuko eneo hilo alishangazwa na sauti ya mbwa mwitu. Sauti hiyo iliwafanya askari wa kamanda Mbunge kupepesa macho yao baada ya kushtuka kusikia sauti ya mmoja wao. Hiyo ilikuwa ni nafasi pekee ya TXO. Alizunguka mara mbili kwa kasi na kuachia nyota iliyokwenda kuzama kwenye shingo ya mmoja aliyekuwa ameshika bunduki. Jamaa alianza kuzimimina risasi hovyo hovyo huku akiwa anahangaika kujishika shingoni. Carlos alikuwa yupo kwenye nafasi sahihi kabisa na alichokifanya hapo ilikuwa ni kumfumua kichwa mmoja kati ya askari hao. Risasi nzito sana iliyokuwa imetumika kumdondosha mmoja wa watu hao. Hapo sasa pambano likachanganya. Kasi ya TXO kumfuata mmoja kati ya wale waliokuwa wameshika mapanga ilikatizwa na risasi mbili zilizokuwa zimepigwa mgongoni. Jamaa alimjia akaelekeza panga mara ya kwanza likamkosa, akapeleka panga mara ya pili akapiga hewa. TXO alimpiga kooni mtu huyo kwa nguvu nyingi sana. Jamaa alitupa silaha zake na kuanza kuhangaika na shingo yake. TXO alipogeuka hakumuona kamanda Mbungi wala askari wake waliokuwa kwa upande wake. Alipiga mluzi kwa nguvu na hapo Kanali Beka na Genesis walijitokeza kutoka kwenye banda ambalo walikuwa wamejificha. Nenda kushoto kwenu barabara ya tatu. Vincent ameshika bunduki anawazuia kulifuatilia gari lao. Nendeni haraka sana, anakaribia kuzidiwa. Waliondoka kwa kasi wakati Mona akiwa anaendelea kutoa maelekezo. Sauti za watu wakijibizana kwa risasi zilisikika. Amvri akiwa na Gonza walishasogea kwenye eneo hilo kwa ajili ya kutoa msaada. Ilikuwa ni vita ya risasi hatari sana.
Vincent aliwaotea wenzake hao na kukaa upande ambao ulikuwa una magari yao. Walikuwa hawana ujanja wa kusema kwamba watakimbia eneo hilo bila magari yao. Kila mmoja alishika silaha sasa. Wakati wa kujibizana ulikuwa ndo huu. Leo kikosi kilikuwa kimekamilika. Kilikuwa na makomando zaidi ya watano. Kamanda Mbungi na vijana wake walikuwa wameingia chaka bovu. Kanali Beka alijua vita ya aina hii. Anvili pia alikuwa ni hatari. Mtu sio kumzungumzia kabisa, na Vincent na Carlos ambaye alikuwa na mashine yake mbali kabisa na kuwafanya watu hao kushindwa kabisa kutoka walipokuwa wamejificha. Walijipanga kwenda mfumo wa hatua mbili mbili. Zikarushwa risasi kwa dakika kadhaa, kisha wawili walichomoka kusogea mbele ili kuwasogelea karibu zaidi. Mara ghafla kimya kilitawala. Wanakimbia kwenda kusini mwa eneo haraka sana, mjigawe, wengine waende kusini mashariki na wengine waende kusini magharibi. Mona alisikia kwenye vifaa vya mawasiliano Kanali Beka na Jesse wakaondoka kwa kasi, huku TXO naye akitimua mbio bila kujua kwamba ni wapi alikuwa anaenda. Kwenye ukimbia kimbia alijikuta yupo mgongoni mwa Kamanda Mbungi na askari wake mmoja ambaye kwa sasa hivi alikuwa amebaki na panga moja tu. Mitaa hii ndiko mitaa ambayo aliyokulia kijana huyo. Alipita njia za mkato na watu hao wawili walikuwa wameenda kumkuta mbele. Kamanda Mbungi alisonya kwa hasira na alituma jitu lake likamshambulia TXO. Alikuwa na hasira mwanaume wa kazi, alienda hewani na kuzunguka teke kali kweli kweli kwenye kifua cha mtu huyo, alidunda hapo na jamaa alirudi nyuma hatua kadhaa. Alikuja na panga lake, alikata kama vile anakata mti. TXO alizunguka kwa kasi kisha akampiga ngumi kali sana mbavuni mwake. Jamaa alijishika eneo hilo ambalo alikuwa amepigwa na TXO. Kamanda Mbungi alimeza mate huku akiwa anakunja shati lake la suti yake ya jeshi. Mbona unawapiga mara moja tu na wanapoteza nguvu hapo hapo? Unafanya nini askari wangu? Kamanda Mbungi aliongea huku akiwa anapanga mikono yake tayari kwa ajili ya kupambana na TXO. TXO aligoma kabisa kupigana mtu akimueleza kwamba alimuhitaji sana. Kamanda Mbungi alimjia kwa kasi ya ajabu akapeleka ngumi mbili kwenye uso wa TXO. Alipiga hewa, uso wa mwamba huyo hauguswi na kasi ndogo kama hiyo. TXO alimchapa vibao vikali sana usoni Kamanda Mbungi. Wewe nakuhitaji kwa sababu unaweza kuongea. Hivyo wewe ni muhimu sana kwangu. TXO aliongea kwa sauti yake ya kukwaruza kwaruza. Kamanda Mbungi alijifuta damu kwenye eneo ambalo lilikuwa amechanika baada ya vibao vikali vya TXO. Ukinipiga utaondoka na mimi. Kamanda Mbungi aliongea huku akiwa anaokota panga ambalo lilikuwa liko mikononi mwa askari wake. TXO alichomoa mkanda wake wa ngozi akaukunja kwenye kiganja cha mkono wake mmoja kisha alijipanga sawa sawa. Kamanda Mbungi alikuja kwa kasi, alionekanika kuwa hatari akiwa na panga. Alipomkosa kumpata TXO alikula bapa la shavu kisha akala bapa la eneo karibu na jicho lake. Wakati akitikisa kichwa jicho lake likae sawa, alimwona mtu akiwa anakuja kwa kasi kweli kweli. Alikunjua mkanda kwa nguvu na kumchapa nao kwenye jicho, lakini haikumzuia kamanda huyo Mbungi kumpiga teke kali sana TXO kwenye kifua chake. Alitupwa mpaka kwenye kibanda kimoja hivi ambacho kilimfunika na yeye baada ya kudondoka na mbao ambazo zilikuwa kama nguzo ya kibanda hicho. Kamanda Mbungi alisikitika huku akiwa anautazama upanga wake na kutazama alipokuwa amedondokea TXO. Yaani hivyo ulivyo ndo unataka kwenda Batu wewe? Sasa kama mimi tu mtu wa kawaida na kupiga mpaka unafukiwa tu na nyumba namna hiyo. Je, ukienda kule utakutana na watu wana hasira za kuharibia maisha yao? Toto mshenzi kweli wewe. Yaani alikuwa anataka kuongea zaidi lakini ghafla mwanga wa radi ulimulika na kumkatisha kuongea. Sauti ya mungurumo wa umeme huo wa asili ulimshtua kila mmoja na taa zote zilizimika kuashiria umeme ulikatika kwenye eneo lote la maboma mawili. Kiza kinene kilitanda kwenye eneo hilo. Yule mwamba mmoja ambaye alikuwa chini alinyosha kidole chake kumuonesha Kamanda Mbungi kitu. Kamanda Mbungi aligeuka kwa kasi kweli kweli alichokiona kuamini macho yake. TXO alikuwa amesimama hapo wakati yeye alikuwa anadhani kwamba mtu alikuwa yupo kwenye kibanda kilichokuwa kimebomoka. TXO alimtazama kwa macho makali sana. Kamanda Mbungi alikamata panga lake kwa nguvu na ukakamavu mkubwa sana. Hapa sasa alimuona TXO ambaye aliwahi kupata habari zake. Mwanaume alizimba na vidole vyake muda wote vilikuwa vinapishana tu. Weka panga chini, sihitaji kukuua. Na kuhitaji wewe unifikishe Batu. TXO alimwambia Kamanda Mbungi kwa sauti nzito iliyokuwa inatoa mwangwi. Kamanda Mbungi tumbo lilimunguruma kwa hofu aliyokuwa ameipata. Alijinyosha mara kadhaa hivi kisha akarudi kwenye mkao wake ambao aliamini kwamba atamdhibiti TXO. TXO alichezesha kichwa chake na kumuonesha Kamanda Mbungi. Pale chini kijana wake alikuwa ameshazima tayari. Unawapiga vipi hawa watu?
Mara moja pekee na wanakuwa hawana nguvu tena? Kamanda Mungi aliuliza kwa mshangao sana. Kitendo hicho hakikuwa cha kawaida. Yaani kumpiga komando kutoka kwenye kikosi maalum cha TSRO kwa pigo moja tu na kutulia sio jambo la kawaida. Makomando hao wenye miili mikubwa waliaminika kuwa na utimamu wa mwili kwa kuhimili hata uzito wa nondo yenye ncha kali. Vile nilivyompiga yule pale, ningekupiga wewe sasa hivi, kila sehemu ya mwili wako iliyo wazi ingelikuwa inatoka damu. Na kitu ambacho kingefuata hapo ni jina lako tu likaingia kwenye vitabu vya wafu. Binadamu wa kawaida kama wewe huwezi kuhimili kile kishindo. TXO aliongea huku akiwa anasogea na Kamanda Mbungi alizidi kurudi nyuma huku akiwa ameshikilia panga lake kwa umakini mkubwa sana. Waliufikia ukuta na sasa Kamanda Mbungi hakuwa na sehemu ya kusema kwamba eti anaweza kurudi zaidi ya hapo alipokuwa amesimama. Nilipokupiga zile risasi, nitajua utafia pale pale. Sijajua namna gani eti haujaenda hata chini. Kamanda Mbungi aliongea huku akiwa anatetemeka mikono yake, jambo ambalo lilimfanya TXO kuacha kumsogelea mwanaume huyo. Hakutaka kumtisha sana kwa sababu alikuwa anamhitaji mtu huyo awapeleke Batu. Zilinisumbua nilipopigwa risasi mara ya kwanza. Sasa hivi haziwezi kunisumbua kwa sababu ipo ndani yangu moja ambayo tayari ilishatangulia. Weka panga chini na unifuate. TXO alimjibu Kamanda Mbungi ambaye alibaki kimya kwa dakika nzima. Mwanaume aligeuka kumtazama. Kamanda Mbungi alitikisa kichwa kuashiria kwamba hakuwa tayari kufanya hivyo. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Mimi ni mwanajeshi na nimekula kiapo kwamba nitalitumikia jeshi kwa wakati wangu wote na sitaweza kabisa kusaliti jeshi langu katika mazingira yote yale. Nipo tayari kukata kichwa na sio kufuata. Haya, mshambulieni haraka. Kamanda Mbungi alivuta muda wa kutosha na walishafika wale wawili waliokuwa wamebaki kati ya 9 ambao walikuwa nao. Wanaume walikuja kavukavu. TXO alijua mziki wa watu wao. Alikusanya nguvu za kutosha kisha aliwaendea. Zilirushwa ngumi pale za kuchangia zaidi ya mara 4 lakini zilienda na hewa. TXO aliwekwa mtu kati, watu watatu zaidi ya mtu mmoja. Alizunguka nao kwa akili kubwa sana. Walikuja wawili, yeye akaenda na mmoja wao. Jamaa alirusha ngumi, alikataliwa. Alipeleka mkono kwa nguvu, mkono ulidakwa, kisha TXO alizunguka nao kwa kasi upande wa nyuma. Alimpiga kwa nguvu mgongoni na mtu huyo aliganda kiwiliwili, lakini kichwa pekee ndicho ambacho kilibaki na hisia zake. TXO alimtokea yule ambaye alikuwa amebaki anashangaa tu mwenzake namna alivyokuwa ametulizwa. Alipigwa mara mbili eneo la kifuani na tumboni, na yeye pia alibaki amesimama vile vile. Kamanda Mbungi alimjia na kutaka kumkata tumboni. TXO aliacha panga hilo likadunda kwenye tumbo lake huku yeye akimpa ngumi kali ya mbavuni kamanda huyo. Alihisi maumivu makali sana. Kabla hajasimama vizuri alipigwa teke upande huo huo. Alilalama kwa maumivu yaliyokuwa amempata baada ya kupigwa ngumi ya pili. TXO alimsogelea karibu zaidi wakati Kamanda Mbungi akiwa anaugulia maumivu akiwa ameinama. Huu unaofanya ni uchawi. Yaani kivipi watu wanazubana namna hiyo? Hili halikubaliki kabisa. Kamanda Mbungi aliongea huku akiwa anarudi nyuma. Bastola yake ilikuwa ipo mkononi mwake na alinyoosha alipokuwa amesimama TXO. Sio uchawi, hii ni sanaa tu ya mapigano. Nimewazidi na ndio maana mnabaki mmezubaa tu. Mimi nikipiga sipigi kiungo cha nje. Napiga viungo vya ndani kabisa. Yaani kupona kwake hapo utahitaji matibabu ya muda mrefu sana. Hivyo ndivyo ambavyo nilivyofundishwa kupiga mimi. Upo vizuri sana, lakini nikwambie tu ukweli kwamba kwa huwezi kuingia Batu. Huwezi kuwa na msaada kwa George. Ile sio sehemu ambayo mnaweza tu kwenda kumtoa mtu. Watu kama hao wapo wengi alafu wana hasira za kuharibia maisha yao. Niambie wewe na hao wenzako mpo tayari kabisa kukabiliana na watu kama hao? Je, mpo tayari kufa kwa ajili ya kumuokoa mtu? Na washauri msiende, maana mtaishia kukitafuta tu kifo na sio kumpata George. Kamanda Mbungi maneno yale aliyaongea akiwa yuko chini, hakuwa na nguvu hata ya kushika bastola yake. Maumivu makali sana alikuwa anayapata kutoka ndani ya mwili wake. Angekuwa mtoto mdogo angelia machozi kwa namna jinsi alivyokuwa na maumivu hayo ambayo ilikuwa ni makali sana. Kwa kuwa umesema hivyo basi mimi nakuacha hai. Nataka uwe hai wakati ambao nitatoka Batu kumchukua Koneti. Nataka ushuhudie kwamba mimi sipo kama ambavyo ninavyoonekana machoni mwako. Sina haja kukuua wewe. TXO alimwambia Kamanda Mbungi, kisha aliokota nyota yake moja ambayo ilikuwa imeanguka. Kamanda Mbungi alijikaza japo kuongea kitu. Naomba niwe tafadhali. Siwezi kuendelea kupitia maumivu kama haya. Naomba ushike bastola na unipige risasi ya kichwa hapa niondoke duniani. Haya maumivu siwezi kabisa kuendelea kuhimili. Kamanda Mbungi aliongea kwa sauti yenye kukata tamaa kabisa kutokana na kupumua kwa taabu sana. Mwanajeshi ambaye uliyokula kiapo kwa nchi yako hutaki kabisa kukubali kifo kirahisi namna hiyo. Bado una nguvu. Bado una siku nyingi sana za kuishi wewe. Shikilia hapo hapo. Polisi watafika hapa na watakuchukua.
Sali moyoni mwako uwahi kufika kwenye kitanda cha matibabu, la sivyo utakufa unajiona. Mpaka wakati mwingine tena. Hey, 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 please, hey, hey. Kamanda Mbungi alipiga kelele na mwisho alishindwa kabisa kuendelea kuyashikilia machozi. Alilia kama mtoto wakati ambao TXO alikuwa anapotea taratibu kwenye kiza hicho. Aligeuza macho yake kuwatazama askari wake wote walikuwa wametulia kimya pale chini. Simu yake ilianza kuita. Mikono ilikuwa na nguvu ya kuweza kuitoa mfukoni. Hatua za mtu akija eneo hilo zilisikika. Alipotazama usoni ni kama vile alimfahamu kijana huyo ambaye alikuja na mavazi yake meusi matupu na kofia kichwani mwake. Unakumbuka nilikwambia kwamba utaishia mikononi mwa jeshi la nchi hii hapa siku ya kwanza utakapokuwa umeingia hapa nchini? Unakumbuka nilikwambia kwamba kumkamata George ni kazi rahisi, lakini kumkamata TXO ni jambo ambalo lilikuwa linahitaji mkakati wa muda mrefu sana. Ukikurupuka anakufanya kitu kibaya. Maneno yangu yametimia mapema sana kabla hata sijazeeka. Kijana huyo aliongea huku akiwa anampekua Kamanda Mbungi. Alitoa simu na kutazama mpigaji alikuwa nani. Alipomuona aliweka kindege hivi na moja kwa moja simu ilikata. TXO ana tabia zote za George. Unajua kwa nini amekuacha? Kama huwezi kunise. Umeme ulirudi na taa zikawaka. Ghafla mtu yule alitoweka na kumshtua sana Kamanda Mbungi. Kijana huyo ambaye amekuwa akimtokea mara kwa mara waga anatoweka kama mzimu, hasa unapokuwa unakuja mwanga sehemu aliyopo. Hey, najua hujaenda mbali. Hebu niambie huyu mtu atafanikiwa au atafeli? Naomba uniambie hilo, niambie tu hilo rafiki. Kwa sasa hivi naamini maneno yako, naomba tu niambie kama atafanikiwa. Kamanda Mbungi alipiga kelele na kutaka kujua kama TXO atafanikiwa kufika Bato na kurudi na George. Kijana huyo hakujibu chochote licha ya kwamba alikuwa hapo hapo na alichofanya ni kujificha kimazingira tu. Umeme ulirudi baada ya kikosi maalum cha MIO kufika ndani ya eneo la maboma mawili. Wakiwa na silaha zao na wapo tayari kabisa, waliendelea kuwaokota watu hao ambao kila mmoja alidondoka eneo lake. Ni mmoja pekee ambaye alikuwa ameokotwa akiwa amekata roho, ni yule ambaye alikuwa amepigwa risasi na Karosi. Wengine wote waliokotwa wakiwa na majeraha ya ndani kwa ndani yaliyosababisha kupoteza fahamu. Jenerali Teo alikuwa na vijana wake wa kutosha eneo hilo. Ukaguzi mkali ulifanyika. Makomando walipekua kila nyumba ndani ya eneo hilo kuona kama wanaweza kuwapata makomando hao kutoka nchi ya jirani. Walipomaliza ukaguzi huo waliondoka na kila walichokuwa wamekipata eneo la tukio. General Teo tabasamu lilijaa kwenye uso wake. Yeye alijua kwamba ni nani alikuwa amefanya tukio hilo. Hapa sasa alikuwa na uhakika wa mtu huyo kuwa bado yupo hai. Alimpenda sana huyo mtu kama mtoto wake wa kumzaa. Kila mtu aliongea la kwake huko maboma mawili baada ya tukio la usiku huo kutokea katika mtaa huo. Ndani ya Black House, Mona alileta maneno ambayo yalisababisha sintofahamu mbele ya kila mmoja ambaye alikuwa ameenda kwenye kazi hiyo na kurudi salama. Mona alizungumza mbele ya wote juu ya kile alichokuwa ameambiwa na Dija kuhusu kile walichokuwa wanaenda kufanya kule boma mawili. Kutokana na wote kurudi wakiwa salama, basi wapo ambao walimpinga Dija na kusema kwamba mtu huyo atakuwa ni mwongo. Mona aliendelea kushikilia msimamo wake kwamba mtu huyo hawezi kusema kitu ambacho hakiwezi kutokea. Kitu kimoja ambacho Mona alikuwa anashindwa kukiweka wazi mbele ya TXO ni kwa Dija alikuwa ni Raso. Alishaambiwa TXO huwaga anawaua watu hao kila anapokuwa anabaini kwamba ni watu wa aina hiyo. Nataka kuongea na Dija, anieleze ukweli kuhusu hili jambo. Ameweza vipi kuona tunaenda kupoteza maisha kwa wingi na mwisho wa siku tumerudi wote tukiwa tuko wazima? TXO aliongea na kuwafanya watu wote kukaa kimya. Hawakujua watamueleza nini TXO akaweza kuelewa juu ya vile ambavyo jinsi Dija alivyo. Huu ulikuwa ni mtihani mwingine mkubwa ndani ya Black House. TXO aliondoka ndani ya chumba hicho na kuacha akiwa anamtazama. Mona kinywa chake kilikuwa kizito sana kuzungumza chochote kile mbele ya mtu huyo. Alitaka kumfuata lakini Genesis alimshika mkono na kumzuia asiende. Itakuwa hatari sana kama Dija mwenyewe ndiye ambaye atakayemweleza kuhusu hili. Ni heri tumwambie sisi. Mona aliongea huku akiwa anajitahidi kuweza kujitoa kwenye mkono wa Genesis, jambo ambalo alikuwezekana. Wengine wote walikuwa kimya. Jambo hilo lilikuwa liko juu sana, hivyo ingelikuwa ni ngumu sana kwa wao kuweza kuliingilia. Nisikilize. Utakavyomueleza wewe na atakavyomueleza yeye ni sawa tu. TXO tayari shaishi na Cornet, hivyo sina shaka kama alimrekebisha juu ya tabia ambazo sio njema. Unajua Cornet hapendi mtu kufanya mambo ya kimabavu. Hivyo hilo unalowaza wewe haliwezi kabisa kutokea. Vipi kama lilitokea? Je, utaweza kulilipa? Na hakika kwamba litaweza kutokea.
Hivyo hakuna namna ambayo anaweza kujipanga kulipa. Mona alichagua kukaa kimya na wote walisimama kimya wakiutizama mlango. Dr. Christine pia alibaki akiwa amesimama hapo asijue nini cha kufanya. Hili aliambiwa hakuwa na uwezo wa kuiliingilia. TXO alikuwa na vita toka moyoni mwake dhidi ya watu hao. Nani angeweza kumzuia kufanya hicho alichoenda kukifanya? Gongongongo. Mlango wa chumba alichokuwamo Dija uligongwa na haraka sana alinyanyuka kwenda kufungua. Alikutana na sura ya TXO akiwa yuko serious kuliko hata alivyomzoea. Unakumbuka siku niliyofunua ngozi na kukuonesha sehemu ya mwili wangu? Uliona nini? TXO akamuuliza Dija huku akiwa anafungua friji na kutoa maji ya baridi. Dija hakuonekana kuwa na wasiwasi hata kidogo, cha zaidi alionekana kufurahia kumuona TXO amekuja mwenyewe ndani ya chumba chake. Niliona makovu mengi sana. Vizuri sana. Yale uliyoona ni robo tu. Robo tatu nyingine ninazo moyoni. Ukimwona mtu ana kovu moja mwilini basi jua kabisa kwamba ana makovu matatu moyoni. Ukiona mtu ana makovu 10 mwilini basi jua kabisa moyoni ana makovu zaidi ya 30. Hivyo ndivyo alivyoumbwa mwanadamu yeyote ule. Moyoni ana makovu mengi kuliko yale ambayo wewe unaweza kuyaona kwa macho. Toka kuwapoteza wazazi mpaka kutoka kwenye familia ya mwanamke mwenye roho mbaya iliyopitiliza. Mengi nimepitia mpaka hii leo. Nimesimama mbele yako hapa. Naweza kusimulia kwa muda wangu wote uliobaki hapa duniani na bado hata nisimalize. TXO alipiga glasi mbili za maji kisha alimgeukia Dija. Walitazamana kwa dakika kadhaa kisha alijikoza TXO kuweka kwa sawa. Kilichonileta hapa ndani ni kutaka kujua uliweza vipi kuona sisi tukiwa tunaenda kwenye ile kazi tunaenda kufa. Ulikuwa na wakati gani mpaka ukawa unamzuia Mona? Tumerudi wote tukiwa tuko salama, lakini bado nataka kujua kwa nini ulikuwa unamzuia Mona. Mimi nakujua wewe kama mwigizaji na mcheza kamari tu aliyekubuhu. Haya maono uliyatoa wapi? TXO aliongea maneno hayo huku akiwa anachezea nyota kwenye mkono wake. Kiwembe hicho kizito na kikali ambacho ni silaha hatari sana kwa ya kininja. Ukipewa mtu ukishike, unatakiwa kukishika kwa umakini mkubwa sana. Kinapogusa mwili kwenye makali yake huwaga kinaukata moja kwa moja. TXO alikizungusha kwenye vidole vyake kisha akakitupa ukutani kwa nguvu sana. Kilidunda hapo mpaka zikatoka cheche za moto. Kilirudi kwake kwa nguvu akakidaka kwa mkono wa kushoto na kupeleka mkono mfukoni mwake. Dija alitazama yote akiwa hajui ni wapi aanzie kumwambia mtu huyo. Kuna jambo jingine ambalo sisi hatulifahamu kuhusu wewe. Kuwa huru kuniambia. Usio mimi ni mwana mazingaombwe. Dija aliongea hivyo kwa uoga huku anatetemeka mkono wake. TXO alimtazama mwanamke huyo kwa macho yake makali kisha alitoa ile nyota mfukoni mwake. Alitupa kwa nguvu sana kwenda alipokuwa amekaa Dija. Hakuwapenda kabisa watu hao hata kidogo. Ndiyo, nini kilimkuta Dija? Basi endelea kubaki na mimi utajua msikilizaji. Kumbuka hii ni sehemu ya 10 na ya mwisho ya msimu huu hapa wa 3. Na mambo bado ni mengi, muda unakuwa mchache, kwa hiyo tutakuwa na msimu wa 4. Au sio bana? Kwa usikose kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi uingie pale ndani ya S Mix hapo, msimu wa 4 ipo mpaka mwisho kabisa. Ya, tuendelee kufuatilia kinachojili katika sehemu ya 10 msimu wa 3, kwa namalizia msimu wa 3 kwa namna kama hii. Waziri Mkuu Bwana Edward Ngoya bado alikuwa haamini juu ya kile kilichokuwa kimetokea pale. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha ya uongozi wake, alikutana na raia ambao walikuwa wanaweza kumjibu wanachotaka na kumcheka mbele ya walinzi wake. Taswira namna hiyo ambavyo ilivyokuwa amesimama mbele ya geti la kuingia eneo hilo zilikuwa zinamjia kichwani mwake. Alikuwa yuko ndani ya ofisi yake, lakini bado alikuwa anasikia sauti za watu wakimcheka. Ni kama alikuwa ameshaathirika kisaikolojia. Sura ya mzee yule bado ilikuwa inamjia hata akifumba macho. Katibu wake alikuwa yuko nje ya mlango wa ofisi hiyo na walinzi walikuwa wapo. Saa ilisema kwamba ilikuwa ni saa 8:15, bado waziri mkuu alikuwa hajatoka kwenye ofisi yake kwenda kupumzika. Katibu pamoja na walinzi wake walikuwa hapo kimya nje hapo wakimwacha mpaka wakati ambao angetaka yeye mwenyewe kwenda kupumzika. Sauti ya waziri mkuu akimuita katibu wake ilisikika na haraka sana mzee huyo aliingia ndani kumsikiliza kiongozi wake. Nataka kwenda hospitali ya Mago muda huu, aliongea waziri mkuu Bwana Edward Ngoya huku akiwa anachukua koti la suti yake na kulivaa. Katibu alitoa simu haraka sana na kumpigia dereva na walinzi ambao walikuwa wako chini. Kila kitu kilifanyika haraka sana. Baada ya dakika kadhaa walikuwa ndani ya gari wakielekea huko. Msafara huo wa waziri mkuu ambaye kwa sasa hivi ndiye alikuwa ni mkuu wa nchi uliwasili hospitali hiyo kubwa zaidi nchini Tanzania. Dr. Mago akiwa na madaktari wenzake tayari walikuwa wako nje kumpokea mkuu wa nchi. Alishuka kwenye gari na kupokelewa na daktari huyo ambaye alikuwa ndiye mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo. Waliifikia na huko ndani waliingia wao wawili. Dr. Mago alimwacha waziri mkuu akakaa kwenye kiti chake yeye. Siku kadhaa nyuma niligundua mwananchi Peter Mazinge ndiye kiongozi wa eneo la pale. Na siku ya leo nilienda huko kujitambulisha kwamba mimi ndio kiongozi wao.
Kilichonikuta huko mpaka sasa hivi nimekosa kabisa usingizi. Nimeshindwa kabisa nifanyaje? Hebu naomba nisaidie. Naomba nisaidie sana ndugu yangu. Waziri mkuu aliongea akiwa anamshika mkono Dr. Mago ambaye alishangazwa na jambo hilo. Nisaidie ndugu yangu, nisaidie. Dunia haijawa sawa upande wetu toka George alipokuwa ametoa kile kitabu. Inaenda kutimia miaka miwili sasa toka alipokuwa amekitoa. Hospitali yangu imepitia mambo mengi mno. Toka siku ambayo mwanae anakamatwa kama gaidi mpaka siku ambayo yule askari polisi anapigwa risasi ya kichwa. Mwandishi mwenyewe hajulikani alipo kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Maisha hayaeleweki yani. Kupitia hii nimeamini kabisa wakati mwingine ni heri kabisa kuruhusu uongo ukaendelea kuishi kuliko kuleta ukweli. Kwa dunia sasa hivi inapofika, kama kila kitu kitaenda kwa na ukweli, basi ni wazi kabisa hakuna jambo ambalo litakaloenda sawa. Kila kitu kitaenda hovyo hovyo kama hivi yani. Dr. Mago aliongea huku akiwa anajitoa mikononi mwa waziri mkuu. Wakati mmoja hospitali yangu ilipita katika wakati mgumu sana. Kama mnavyojua kule upande wa watu wa hali ya chini gharama tumeziweka chini sana, karibu sawa na bure kabisa. Basi kuna wakati watu waliugua kipindupindu na sisi tukawa ni miongoni mwa watu ambao walipata wagonjwa wengi sana. Pesa nyingi ikatutoka kuokoa maisha ya wale watu. Mpaka nafika mwisho wa janga lile nilikuwa na milioni 4 pekee kwenye akiba ya hospitali yote yani. Nilikosa usingizi siku 3 kwa sababu ya mawazo. Siku moja George alimleta mjukuu wake hapa, alikuwa na malaria. Na kama kawaida kila anapofika hapa ni lazima nikampokee. Nilienda tukaonana na ndani ya dakika 5 pekee aligundua kwamba sikupata usingizi kwa muda mrefu sana. Nikamuuliza ukweli juu ya jambo ambalo ilikuwa linanisumbua. Alicheka sana, alichokifanya ni hiki hapa ambacho na mimi nitakufanyia wewe ili kuweza kukutibu tatizo hili ambalo ulilonalo moja kwa moja. Kesho mimi na wewe tutaenda pale. Nitakupeleka sehemu ambayo unaweza kupata msaada mkubwa zaidi utakao kujenga katika maisha yako yote. Na pengine msaada huo utakusaidia kuja kuwa rais bora zaidi wa nchi, kwa sababu utatambua kipi ni chako na kipi sio chako. Dr. Mago alimueleza zaidi waziri mkuu ambaye aliposikia habari za kwenda tena pale alishtuka sana. Kumbukumbu za mara ya mwisho alipokuwa amekwenda huko zilimrudia tena kwa kasi kwenye kichwa chake yeye. Hapana, siwezi tena kwenda huko. Naogopa, naogopa sana. Yaani hapana, siwezi mimi kufanya hivyo. Unaogopa nini? Paris ndio eneo lenye amani zaidi iwapo kama utaingia ukiwa kama raia wa kawaida. Ila kuna tabu kubwa sana kuingia ndani ya Paris kama unataka kuingia kama kiongozi wa serikali ya huku ambako wao wanapaita nje. Kesho jiandae, twende ukapate msaada jambo lako, sawa? Waziri Mkuu Bwana Edward Ngoya alitikisa kichwa chake kuonesha kukubali alichokuwa ameambiwa na Dr. Mago. Usiku huo aliondoka hospitalini hapo huku akiwa amekubaliana na Dr. Mago kuwa usiku wa siku inayofuata watakuwa wote akampeleke Paris, sehemu ambayo anaweza kwenda kupata msaada wa yale ambayo daktari huyo aliyaita matatizo. Aliporudi Ikulu alipata usingizi kwa utulivu mkubwa sana, kwani hata sauti za waliokuwa wanamcheka alikuwa hazisikii tena. MI0 waliendelea kumshikilia mkurugenzi wa zamani wa usalama wa taifa Bwana Robert Akazi baada ya kichapo kikali kilichompeleka kulitapika jina la Simon Pino. Alipatiwa matibabu na leo walikuwa kwa pamoja, yeye pamoja na Madam Elo. Walikaa upande mmoja na upande wa pili Jenerali Theobald Kigo alikuwa amekaa pale. Walikuwa hapo kwenye maongezi ya mwisho kabla ya kuachia watu wao ambao walikuwa wanaenda mahabusu ya jela ya kijeshi. Walikutwa na kosa la kumshirikisha raia wa nchi jirani kwenye jambo ambalo lilikuwa ni la kijeshi. Bwana Robert Akazi alikutwa na kosa jingine kubwa ambalo lilikuwa ni kumuingiza nchini Dr. Itondolo, na mwisho alipoteza maisha kwenye operation ambayo alikuwa ameenda kuifanya huko Mosul. Maisha yalienda kasi sana. Madam Elo aliishia kwenye mikono ya sheria kali sana za kijeshi, huku Bwana Robert Akazi akisubiri adhabu kali kutoka maafisa wenzake kwa utovu wa nidhamu aliokuwa ameufanya akiwepo kwenye kiti cha uongozi. Wakati ambao mlikuwa mko busy kupanga mipango ya kumuua yule mwandishi, nchi yetu imeruhusu kuingia kwa maadui. Jana usiku nilikuwa nimeenda na vijana eneo la maboma mawili kule. Tukaokota watu 8 ambao walionekanika kwamba ni watu hatari sana. Bahati nzuri sana kwetu walitangulia kuonana na TXO kabla ya sisi. Alipata kuwashughulikia kisawasawa. Watakapopata nafuu tutafanya mahojiano nao mmoja baada ya mwingine. Mimi na nyie huu hautakuwa ni mwisho wa kuonana. Tutaendelea kuonana mpaka pale ambapo mtakapokuwa mmepokea haki yenu. Niwatakia maisha mema ndani ya huko mnakokwenda. Jenerali Theobald aliongea huku akiwa anachia tabasamu pana usoni mwake. Bwana Robert Akazi alitabasamu pia baada ya kusikia maneno hayo. Nadhani tutaonana mapema zaidi ya sasa. Na napenda uwe wakati mzuri ambao na mimi pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza kama unavyofanya wewe.
Bwana Robert Kazi aliongea kwa akiwa anasimama na kuongoza njia kutoka ndani ya chumba hicho ambacho walizungumza mambo mengi sana hapo kabla. Robert Kazi na Madam Welo walipakiwa ndani ya gari maalum, kisha gari mbili zilisindikiza gari hiyo kuwapeleka watu hao kwenye gereza la Ngonga, gereza la kijeshi lenye ulinzi mkali mno. Askari wa gereza hilo ndio ambao walikuwa wanafuata watu hao. Ukiwekwa ndani ya gari hilo, basi waga wanahakikisha unafika ndani ya kuta nne za gereza hilo. Ndani ya chumba ambacho walikohifadhiwa na jeshi saba wa kikosi cha TSRO, mmoja alizinduka kutoka usingizini. Alishtuka kujikuta yupo ndani ya kitanda kwenye chumba hicho. Mkono wake mmoja ulikuwa umefungwa pingu kwenye kitanda hicho hicho. Alitabasamu kuona pingu hiyo ilikuwa imefungwa ili kuweza kumzuia yeye. Alivuta mkono kwa nguvu na pingu iliachia mara moja. Alitazama pembeni yake, aliona wenzake sita wakiwa wamelala. Alishuka kwenye kitanda hicho na kusogea mpaka kwenye kitanda cha mwenzake. Alimtikisa kumwamsha na mwenzake huyo aliamka. Wakasaidiana kuamsha wengine. Walikuwa ni kama walivyozaliwa, lakini palikuwa na chumba hapo ambacho wangeweza kupata magauni ya wagonjwa. Mwamba mmoja alikamata kitasa kwa nguvu na kukivuta. Kilichomoka kwenye huo mlango. Aliwasha taa kwenye chumba hicho, kweli aliyaona magauni ya wagonjwa. Aliwaita wenzake. Kila mmoja alivaa lililokuwa linamtosha. Ni kama ililetwa kwa ajili yao kwa sababu yalikuwa ni makubwa kama miili yao jinsi ilivyokuwa. Wa kwanza kutoka kwenye chumba hicho alikutana na daktari ambaye alikuwa amekuja na wauguzi wawili. Walibaki wameshangaa kukuta watu wao wakiwa wamekaa. Haraka walirudi nyuma, na wakati mlango unataka kufunga, mwamba huyo aliweka mkono wake kuzuia. Daktari na wauguzi wake walipiga kelele huku wakiwa wanakimbilia sehemu ya kupiga king'ora cha hatari ndani ya jengo hilo. Mwamba aliyezuia mlango kujifunga kwa mkono wake alipiga kelele baada ya maumivu kumzidi. Wenzake walikuja na kumsaidia kuzuia mlango huo usiendelee kumuumiza, lakini hawakufua dafu. Mlango uliendelea kuminya mkono wa mwamba huyo mpaka mkono ulipokuwa umekatika na kudondoka nje ya chumba hicho. Damu nyingi zilimtoka, hata nusu ya mkono wake uliokuwepo nje ulitoa damu nyingi sana. King'ora cha hatari kikasikika ndani ya kambi ya MIO. Kila aliyekuwa ndani ya kambi hiyo alibeba silaha na kukimbilia kwenye jengo la hospitali ya kambi hiyo. Ndani ya dakika kadhaa tu walishafika kwenye korido ya chumba hicho walichokuwa kwa watu hao. Kishindo cha watu hao wakitumia nguvu kutaka kuvunja mlango wa chumba hicho kilisikika. Jenerali Teo alitoa ishara mlango huo ufunguliwe ili waweze kutoka watu hao. Mlango ulifunguliwa na kimya cha dakika moja kilipita. Kilisukuma kitanda cha mgonjwa kikatoka bila mtu. Zilipita dakika mbili, Jenerali Teo wakati akiwa anataka kutoa amri askari wake wasogee, alitoka mtu wa miraba minne. Alienda kuufuata mkono wake pale chini ulipokuwa. Alitazama kwa sekunde kadhaa ndipo alipoinua macho yake kuwatazama watu hao. Alitoka mtu wa pili, akatoka watatu na mwisho walitoka wote saba. Nyuma yao kulikuwa na ukuta na upande wa mbele ndipo walipokuwa makomando hao. Walitazama ukuta huo kwa zamu moja moja. Walikuwa na mpango wa kuweza kupita kwenye ukuta huo, lakini hawakuwa na uhakika kama wanaweza wakavunja na kutokea nje. Bana. Twende upande mwingine wa simulizi yetu. Baba! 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 Sauti za mtoto zikilia zilikuwa zinasikika kwa mbali, na mwango wa sauti hiyo zilisikika masikioni mwa George ambaye alikuwa ameshakimbia umbali mrefu mpaka kufikia ukuta ule ambao hakujua anaupanda vipi ili kuingia ndani huko. Alikosikia kilio cha watoto wake wakiwa wanamuita. Tumbo la kichomi lilimuuma, alijiuliza mara mbili mbili, mbona hakunywa maji kabla hajaanza kukimbia? Kichomi hicho kinatoka wapi tena? Akiwa ameinama kwenye ukuta huo mrefu na wenye baridi kali, alitazama mbele na akaliona geti kubwa sana la ukuta huo. Hapo alipata matumaini. Alitaka kukimbia lakini kichomi hakikumwacha salama, alishindwa kukimbia. Alinama kwa dakika kadhaa kisha alijikaza na kuanza kutembea akifuata geti hilo. Alipofika na kuligusa, baridi yake haikuwa ya kawaida. Lilikuwa liko wazi, lakini ili mtu kuingia alikuwa anatakiwa kusukuma kidogo ili upenyo upatikane na mtu aweze kuingia ndani. Alijaribu mara kadhaa lakini alishindwa. Hapo alizidi kuchanganyikiwa. Alitazama mikono yake, alishangaa pia. Alijiona amerudi kuwa kijana. Wakati akishangaa viganja vyake, sauti ya watoto akiwa analia tena kwa uchungu sana zikamfanya arudi kulisukuma lile geti. Safari hii hata hakutumia nguvu nyingi, geti lilikubali moja kwa moja naye akaingia ndani ya ukuta huo. Palikuwa pana uwanja wa hatua zaidi ya 200 ndipo aikute nyumba ilipo. Huko ndiko sauti za watoto wake zilikuwa zinatokea.
Alikimbia kwa kasi na wakati alishangaa baada ya kugundua kwamba hakuwa na kichomi tena. Kadri alivyokuwa anazidi kusogelea nyumba hiyo ndivyo nazo zilikuwa zinazidi kusogea. Alikimbia zaidi ya nusu saa akihisi kabisa kwamba kuna jambo lilikuwa halipo sawa. Da, siwezi kufika walipo. No, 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 no. Ah, ah. Mwandishi George Peter Mazinga alipiga kelele kwa uchungu sana baada ya kugundua kwamba hana uwezo wa kufika walipo watoto wake ambao walikuwa wanahitaji sana msaada wake. Atafanya nini mwandishi George Peter Mazinga ili kufika walipo watoto wake na kuwapa msaada? Na ilikuwaje kwaje mpaka George Peter Mazinga akawa anakimbilia kwenye nyumba hiyo na anashindwa kuifikia mara iliko? Wakati sisi tunajua kabisa George Peter Mazinga amefungiwa kwenye chumba ambacho hata hawezi kusubutu kutoka, labda kama atakuwa na jambo jingine la kufanya ambalo ni nje ya uwezo wa kibinadamu. Basi hapo tunaweka nanga msikilizaji katika msimu huu hapa wa tatu. Katika msimu wa nitajua kwamba alikuwa anaota ama ilikuwa ni kweli. Mbona akasema kwamba karudi kijana? Na watoto wake wanaopiga kelele wako wapi? Tutajua katika msimu wa 4 msikilizaji, kwa sababu mambo kama nilivyokuambia yamekuwa mengi, muda ndio umekuwa mchache. Ndani ya SMX Hub tayari msimu wa 4 unapatikana mpaka mwisho kabisa. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 kujipatia msimu wa 4 bila kusubiri. Tukutane katika msimu ujao.